Mambo ni haje, mambo ni gani Kigoma? Hii ni Alobo Vibes TV, alafu ni mwanamboka mwenye underscore yake 255. Lakini in the house siku ya leo ni naye mkali wa mambo yake kwenye kipengele chake maalum, lakini pia huku kwetu bwana, huku kwetu haturingi na hatuna wivu kabisa, au sio? Nichukue time hii hapa kukushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe media yetu pendwa ambayo ni ya Alobo Vibes TV. In the house siku ya leo ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kitengo chake maalum. Huyo hapa ni Beberu. Inakuwaje mzee?
Shwari bro.
Sure.
Ya, namshukuru Mungu.
Kama kawa.
Barida,
Harakati ziko poa, lakini
yani kila kitu kiko sawia.
watoto wa Fizi wako poa.
Ya, nimewacha wadogo zangu, kaka zangu, mama zetu, bibi zetu wako fresh.
Aha. Yeah. Right.
Yes.
Umshikaji bwana, ukimuombaga 100,000 nakupa 500,000. Mimi namkubali sana Beberu. Yes, tuanze na safari yako nini, ilikuwaje kwaje mkatengeneza safari na timu yako, ulienda na timu ya mtu ngapi kule upande wa pili?
Niseme kwanza nimemshukuru Mungu kwa sababu kwamba nilienda nikarudi vizuri na nimerudi niko salama.
Okay.
Lakini safari yetu tulikuwa tuko watu zaidi ya sema ngapi? Mimi kwenye crew yangu kabisa crew nzima nilikuwa na watu wawili, wawili.
Yeah.
Manager tulikuwa kama watu 6 kwenye crew yangu.
Watu 6.
Pale kulikuwa kuna Faza Paka, kulikuwa kuna Dogo Zuu, kulikuwa kuna Fiti, kuna Kiko na mimi na manager wangu.
Okay. Yes. Okay.
Yes.
Na wote ambao ulikuwa umeungana nao.
Na kwenye
Yeah. Na kwenye yes.
crew ya Alobo Vibe tulienda na mtu mmoja alikuwa 911.
Okay.
Yes, ndio tukawa mtu 7.
Aha.
Yeah.
Na miongoni mwa vijana wote ambao uliama nao ng'ambo kule, sawa?
Yeah.
Kila mmoja alikuwa na kazi yake maalum au ndo vile nini alipo Nyago lazima awe na kijiji chake?
Yaani kwanza tuseme kwanza alipo Nyago lazima awe na kijiji chake, na kingine kwamba ni kwamba kila mtu alikuwa na nafasi yake ambayo alicheza kule.
Okay.
Yes.
Kumchukua Dogo Zuu na kumchukua Feti, ugumu ulikuwa sehemu gani kwa wazazi wao?
Ugumu ulikuwa pale kwamba mzazi alikuwa ilitakiwa tumdanganye.
Mlitakiwa mumdanganye.
Tumdanganye ili atutolee mtoto tuende naye. Yeah, maana tumwambia kwamba mtoto wako anaenda Kongo, si unajua kule kuna ndugu.
Okay.
Lazima angezingua, lakini tulisema kwamba na sisi tunaenda Burundi kushoot.
Right. Yeah.
Tumaliza tunarudi.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa sisi tulisema tunaenda kushoot, lakini tukavuka. Hapo ndo kulikuwa kuna ugumu. Wote wawili ilikuwa hivyo hivyo.
Yes. Okay.
Yeah.
Na labda kwa upande mwingine, labda kwa ubinadamu, sawa, ulichokifanya unahisi upo sahihi?
Yeah. Kikazi nipo sahihi, lakini kibinadamu sipo sahihi.
Okay.
Kwa sababu gani?
Yes.
Nimetumia uongo. Yeah, lakini kwenye kazi yangu niruhusu kufanya hivyo. Kwa kazi yetu uongo, mambo ya kujinadi ni ndo kawaida yake.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa tufanye hivyo ili kazi iende.
Au sio? Right.
Yes.
Lakini pia wakati ambao mlihama site kuingia Burundi, sawa, na kuunga safari ya kuingia DRC, ni wakati ambao uliondoka huku nyuma wanafunzi walikuwa wanaingia kwenye mitihani. Feti na Dogo Zuu sio wanafunzi tena.
Ni wanafunzi.
Kwa nini uliondoka nao wakati wa mitihani?
Sisi tulikuwa hatuna muda kukaa sana pale Burundi, lakini tulijikuta kwamba kuna vipengele mpaka uchukue una kuna wanaitwa kama nini hapa? Yaani unatakiwa uwe na kibali cha kupita pale.
Vitambulisho sijui, okay.
Maana unavuka upande mwingine, kitambulisho lazima kiwepo.
Passport nini?
Yeah. Sasa ilitupa sisi changamoto tukakaa pale Burundi siku nyingi.
Yes.
Yes, lakini sisi tulikuwa tuna muda kwenda kukaa sana Kongo.
Okay.
Yes, sasa pale Burundi tulichukua muda mwingi, na tena nilivyoenda Kongo tena nikajikuta kwamba nimeingia kwenye swala la mamangu.
Yes.
Kwa hiyo hiyo hapo ndio ilikuwa changamoto, lakini walivyorudi walifanya mitihani.
Okay.
Nafikiri sasa hivi tena wanasubiria wafanye tena mingine wamalize. Yes.
Kwa hiyo hakuna chochote kile kilichoharibika kwa upande wa shule.
Hamna chochote.
Labda haikupi changamoto mtaani nini kuongelewa vibaya, labda wewe ni mojawapo au ni njia ya kutaka kuharibia watoto upande wa elimu nini?
Yaani kifupi hata kwamba hata sasa hivi waache shule kwa malengo mengine ambao wanajua watu, tuseme kwa mfano kama Dogo Zuu wanambebesha mimba na mtu mwingine, anaacha shule atasema kwamba Nyago ndo chanzo.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba mimi watu kuongea waga nishavumilia watu wakiongea.
Okay. Okay.
Kikubwa tu watu wataelewa baada ya Dogo Zuu akishamaliza shule, maana nafikiri kwamba sasa hivi anaingia darasa la 6.
Yeah.
Kwa hiyo atamaliza na watu wataona atakuwa huru na kazi yake.
Okay.
Yes.
Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza, Burundi zimekuwa ni sehemu za kawaida sana kwa upande wako. Vipi Kongo, ilikuwa ndo first time au pale unaendaga mara kwa mara?
Kongo toka niwe mkubwa ndo kwenda sasa, lakini nilikuwepo Kongo bado nikiwa mdogo.
Yeah. Okay.
Nitoka Kongo niko na miaka kama 11 hivi, 11, 10.
Yeah.
Miaka 10, 11 Lakini mpaka sasa hivi nishakuwa na miaka 23 sasa hivi.
Okay. 23.
Ndo nikaenda tena Kongo.
Miaka kama 8 sijui au 11 kabisa.
Kati ya 8 au
Utakuwa na miaka 11?
ipo kwenye miaka 10 kwenye 9 hivi au
9, 9.
ipo kwenye 10 nafikiri 11 au 10.
10, 11. Ina maana kama 2023 sasa hivi ni kama miaka 12 ikiwa ulitoka kule na miaka 11, right?
1, ile 12 hivi. Unaona.
Na labda safari ulionaje na mabadiliko yapi ambayo uliyakuta pale?
Yes. Pale kwanza ni kuta kwamba watu ambao nilikuwa nao sikuwakuta, masela wengi sikuwakuta.
Yes. Okay.
Kwa hiyo niona utofauti tena utofauti pale, maana sisi tulikuwa tunaishi Uvira.
Yes.
Uvira pale nilikuja kukuta kwamba pale tulipokuwa tunaishi bahari ilikuwa inakaa mbali kabisa, lakini bahari sasa hivi ishasogelea mpaka pale tulipokuwa tunaishi.
Yes. Okay. Ishasogelea pale yani, okay.
Kwa hiyo utofauti ni pale kwamba bahari imesogea sana huko. Mpaka kuna shule ambayo nilisomea kabisa, yale maji yashasogea mpaka huko kwenye shule, yani shule ishaharibika.
Isharibika.
Yes.
Na labda kuna video ambazo zilionekana sawa, zikikuonyesha unalia kwa uchungu, okay, ni muda mrefu haujakutana na mama, sijui baada ya miaka 12 haujaonana na mama, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikupe pole kwanza kwa hilo, alafu pia jambo ambalo liliwachanganya watu wengi ni ile ulikuwa unalia kwa uchungu, sawa, first time ndo umemwona mama miaka 12 imepita, alafu cha ajabu yani kama mlikuwa mpo kwenye sini fulani, yani ni kama ulikuwa unaigiza kulia, maana pale mlikuwa mna shoot, sijui zikasikika sauti, wewe dogo Zuu, hebu ingia pale ukamshike mshikaji nini moja mitatu, ni kama mlikuwa mna shoot hivi.
Asante bro.
Ile ilikuwaje?
Yeah, yani pale kwanza ilikuwa itakiwa iwe vile.
Okay.
Si pale tulikuwa tunatakiwa tushuti. Sasa mimi mara kwanza tufika pale mchana, nikaja nikajikuta kwamba mazingira ya mama ya kama amechoka sana, nikawa siamini kama hapa ni kwa mamangu.
Yes. Okay.
Unajua mimi nilikuwa naishi huku nikasema mama yangu angekuwa kama anahangaika angekuwa ashawahi kutokea kuja kunitafuta.
Yes.
Nikafikiri kwamba labda yuko kwenye maisha mazuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea lakini nikasema atakuwa yuko kwenye maisha mazuri.
Right.
Sasa nilivyotoka huku kwenda kule nikaona au ndo mamangu kweli au na kwa tulipofika pale mchana nikasema labda itakuwa bado tu watu wananiigizia.
Yeah. Au itakuwa amempeleka sehemu ambayo sio. Yes.
Tukaachana naye tukaja tena usiku ndo tukaja kumkuta sana mama.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nalia niko serious. Sasa kipindi sisi tulitoka hapa tunaenda mpaka kule Fizi. Sisi tulikuwa tunaenda kwenye harakati zile za kuchukua zile tukio hii Fizi hivi na nini, na tunashoot kuna ngoma ambayo inaitwa Wetu Fizi.
Yes. Yeah. Okay. Right.
Iko kwenye EP.
Okay.
Sasa ile ngoma ambayo tulikuwa tunaenda tulikuwa tunashoot na Dogo Zundu alicheza kama video queen mle ndani. Hilo ni zawadi tu watu tunakutania tunawaambia.
Okay.
Sasa Dogo Zuu ilikuwa inatakiwa ile take pale mimi nikiwa kama nahuzunika, sitokuwa nalia, yani nilikuwa kama nahuzunika tu na nimekutana na mama yangu, nikimkumbatia mama yangu yeye anaenda kunishika na kumbe mama yako hivyo na hivyo.
Yeah. Okay.
Sasa mimi alivyoona mimi mbona unyago kama analia serious?
Yeah.
Yeye mwenyewe akapata mshangao. Mbona unyago kama au ndo alivyoambiwa fanye. Sasa watu wote walikuwa wanashangaa.
Right. Uh-huh.
Kumbe mimi niko nalia, mimi yani siko tena kwenye kushuti, unyago ushaisha hapo.
Yes. Okay.
Kwa pale nilikuwa nishakuwa alene, sasa ndo nalia kweli. Na kwa sababu nilikuja kumkuta mama yuko kwenye wakati mgumu, afu tena ile tuseme nini mwili wake yani umezofika sana, kashakuwa kazeeka.
Pole sana. Okay, amezofika sana.
Ukimwona hata mamangu unamuona kama kazeeka, lakini kuna watu wanamzidi umri ambao bado kabisa.
Yeah. Wakati miaka bado pale.
Unaona. Sasa mimi ndo nilikuwa nalia nacho. Afu tena kuna ndugu zangu walikuwa wanafika pale. Mama yuko fresh tu huko. Sasa nikasema ndugu zangu wananiambia mama yuko fresh kwa hali hii.
Okay. Wakati yani situation ambayo nimemkuta na mama ni vitu vile tofauti sana.
Unaona. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nalia na uchungu. Watu wananiambia huko njoo shoot.
Okay.
Au turudi basi wewe ubaki unalia mama yako si tuondoke.
Yes.
Aya.
Okay.
Kaona mama jamani, nikasema ni kazi na nimeshatoka safari ndefu sana.
Okay.
Kwa na mama pale ndio ilikuwa take ya mwisho kuja kumalizia. Kwa hiyo ikabidi tu ni kazi roho.
Okay.
Simame, unasikia hata sauti za Angerua pale. Imana tu shoot ya.
Yes. Okay.
Mama pale kwa analazimisha tu shoot.
Right.
Lakini mshukuru Mungu nilichukua roho ya kiume nikasimama tukafanya kazi.
Yeah.
Nafikiri ndio hivyo, lakini pale sikuwa naigiza. Yani pale nilikuwa niko serious kabisa nalia. Pale kuna watu walianza kama kunichokoza pale, watu walikuwa hawaamini kama mimi ndo mamangu. Sasa walipoanza kunitania mashabiki wa pale, mimi nika mind nikaanza kuwatukana.
Yes. Okay.
Yani maana nilikuwa niko serious ya jambo langu, wao wanafikiri nafanya utani.
Aha.
Yeah.
Na labda kwenye hiyo kazi paka umshirikishe mama, ina maana kwenye hiyo audio kidogo umeongelea maisha ya mama au maisha ya mama na mtoto.
Ya mle nimeongea maisha ya mama yangu, lakini kwenye hiyo ngoma ya Otofizi ni ngoma fulani hivi, hata mtu uko na mke wako sikaona kama maisha ambayo tunaishi sisi.
Yes. Yeah. Okay.
Tunaishi maisha kwamba huku ndo kwetu.
Right.
Lakini unachukua kwenye kipindi kile unachukua mtu wako, unataka sasa ukamuonesha mama yako kwetu Fizi. Kwa bana mimi kwetu ndo Fizi.
Okay.
Yani ni kama nini ukamwambia mtu bana mimi ni Mbembe.
Yes.
Nataka sasa nikupeleke kwetu, kwetu ni Fizi.
Nyumbani kule.
Ndio nampeleka sasa mtu wako na unaenda kumuonesha sasa mamangu ndo huyo hapa.
Au sio?
Yani ndo historia ya ngoma yenyewe ilivyo. Kwa hiyo kikubwa tu EP yangu nimeiandaa kwa muda mrefu na ngoma zake zimekaa kisahihi sana.
Okay. Yes. Right.
Yani mtu akiwa amekaa tulia asikize ngoma zangu atasema yes, EP watu wamekalia kuiandaa, hawajakurupuka.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kubwa kwamba hiyo ngoma ambayo ni ya Wetu Fizi, ngoma kwamba kwa mimi ilinichukua muda kuiandika.
Yes. Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa kikubwa tu ni kwamba ni historia kwamba mtu unamzungumzia mama yako, unamwambia demu wako bana, mimi mama yangu mimi ukifika kule kwetu kule kwanza kunaga bomba.
Mhm. Yeah. Okay.
Kule kwetu unatakiwa kwamba kuna muda utaenda kuchukua kuni shambani nini.
Yes.
Kwa hiyo haya maisha ukiyakuta kule vumilia tu. Na mama yangu mimi waga naongea sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mama yangu akiwa anaongea wewe kimaindi unaharibu. Kwa hiyo unatakiwa umvumilie mama. Na baba yangu mimi ni mlevi.
Okay.
Kwa hiyo baba yangu mimi muda wote ni mlevi tu.
Mhm.
Ni ulevi tu anatumia. Jioni atatumia nyanga.
Yes.
Usiku wanzuki. Kwa hiyo hivyo vyote vitu tunatakiwa vivumilie.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo ngoma, huo ndo ujumbe ambao kwenye ngoma. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu wasubirie, kazi ni kubwa.
Mhm.
Yes.
Mama anabonga sana, umeongelea hicho kipengele kwenye kazi yako, sawa?
Yeah.
Labda kwenye maisha ya uasilia ipo hivyo?
Mamangu mimi ni muongeaji.
Ni mwongeaji.
Yeah, kwa hiyo ni na utoto wangu wote aliponiacha nilijua kwamba mamangu tu anaongeaga sana.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia demu wangu bana dogo Zuu, mimi baba mamangu mimi huwaga ni muongeaji sana.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo natakiwa
Ina maana hiyo ngoma ni kama imebeba nusu ya ukweli fulani hivi kwenye life.
ina ukweli fulani. Sema tu ilikuwa natakiwa nicheze na mke wangu Mama Junior.
Okay.
Lakini nikuja kujikuta kwamba Junior mtoto, afu tena huku naweza nikamwacha Shani, huku ni mjamzito.
Mhm. Right.
Kaja nikamwacha Shani yeye peke yake.
Yes.
Najua mimi familia yangu mimi nachukulia kwamba mke wangu na ule mke wangu wao huwaga ni familia.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo huyu akipata tatizo wanasaidiana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikaja kujikuta no. Ngoja tu niende. Kwanza nilikuwa hata sina mpango wa kwenda kushoot na Dogo Zuu, lakini nilivyoenda kule nikaja kukuta wale mademo ambao naletewa kule afanani hata mimi kufanya nao kazi.
Yes.
Nikasema ngoja tufanye na Dogo Zuu ili iwe na ukweli kama ka ukweli fulani.
Okay.
Yaani namtoa mtu kwetu naenda naye kwa sababu nikimchezesha Mrundi wale wakuja kucheza sasa Mrundi na Wabembe wapi na wapi.
Mhm. Mm. Okay.
Yako.
Lakini pia kule Wabembe wapo mzee.
Sasa unatokana na kwamba mtu ambaye umepewa ucheze naye.
Okay.
Unajikuta kwamba mtu ambaye wale watu wa size zako unajikuta kwamba wao kuonekana kama mke wako haifanani. Basi nichukue Dogo Zuu japo kwamba watu wataongea.
Auzu yupo mle kimaslahi binafsi nini, huyu nikimtumia ngoma kama mbona itaenda hii ngoma.
Inaweza ikaenda kupitia Zuu na inaweza isiende kupitia Zuu.
Right. Okay.
Yote inawezekana, lakini kikubwa kwamba vyote tulivifikiria.
Aha. Yes.
Unajua ukimchezesha Zuu, madirector sasa unajua Zuu atakuwa na kamuonekano fulani hivi. Kwa lakini ingependeza sana awe Mama Junior kwa sababu Mama Junior watu wangemchukulia kwa tofauti au Shani.
Okay. Yes.
Lakini Shani kwa muda wake unajikuta kwamba ujauzito ushakuwa, kwa hiyo unatakiwa watu watulie nyumbani.
Mhm.
Kwa hiyo nikajikuta no, wote hamna.
Yes.
Kwa hiyo na tena kipindi mimi nilikuwa nataka niandae kipindi ambacho nitaenda na Mama Junior.
Okay. Mhm.
Lakini nikaja kujikuta kwamba muda unaenda, alafu tena nikisema eti kwamba nimalize haya tena niingie hivi tena Shani amebaki mjamzito, itanichukua muda.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nikataka tu no, ngoja tu niende kipindi hichi kamalizane na video ya kule alafu nirudi na tena kuonesha watu mazingira ya kwetu Fizi.
Mhm.
Unajua kuna watu wako mambele hawajui hata Fizi kwao ukoje, hawajui kuonesha video kwa kila kitu mimi ninacho.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Video nzima Mr.
Mhm.
Spy nayo atakuwa anaonesha watu hapa ndo sehemu fulani, hapa ni hivi.
Okay.
Nafikiri video ni kubwa, yes.
Mhm.
Yeah.
Na kwa mtazamo wako ulivyoiona Fizi, sawa? Pengine ukipata ukumbi ambao unajaza watu zaidi ya 1000, unaweza ukafanya show pale na ukajaza?
Kwanza kule kuna mashabiki ambao wana upendo mkubwa sana kuliko hata mashabiki wetu hapa.
Okay.
Amini hili bro. Na kule tena kuna mashabiki wale kwamba hawaangalii fulani. Na maana kule wanajua kwamba msanii wa kambini, kila msanii kule kwanza anaitwa kwanza msanii wa Kirui.
Mhm. Okay.
Yaani uwe nani uwe nani inaanza kwanza Kirui. Alafu wanafuata hata mimi mwenyewe alikuwa anajua mimi sio Kirui. Na maana mimi ni msanii wa Kirui.
Okay. Okay.
Ina maana tu wanajua Nyago msanii wa Kirui.
Mhm.
Fulani msanii wa Kirui. Yaani unajikuta kila msanii wa huku kwetu ni msanii wa Kirui.
Okay. Anafahamika kama msanii wa Kirui.
Kirui. Sasa kipindi sisi tunafika kule ilikuwa tu ni kila mtu anazungumzia tu ile tu Kirui.
Mhm. Yes.
Ilikuwa huku hatuna majina nini? Huku Nyago haijulikani ni Kirui tu. Unaona? Sasa alipofika sehemu zingine akasema huyu ni Nyago.
Okay.
Watu wakaitikia vitu.
Yes.
Nikasema huku kuna love kwamba mtu ukiandaa tukio lako ambalo lina promotion kubwa, unaweza kupiga hela tena nzuri.
Mhm. Yeah. Okay.
Yeah, lakini ukienda bila promotion kweli utapata watu.
Mhm.
Maana mimi nilikuwa hapo kwa mama pale nilipofika usiku watu walijaa kweli wengi. Watu wanashangaa, fulani anafika pale, fulani.
Okay, yes. Tuliona.
Ni kweli watu wanajaa, wakajaa kweli.
Right. Mhm.
Kwa hiyo kikubwa tu ni ile kwamba kule kuna mashabiki ambao wana upendo, yani upendo ni yani umepitiliza na upendo wa huku kwetu.
Umepitiliza. Right.
Kwa hiyo kule sijui kwa sababu huku wanatuona kila muda labda, lakini kule watuone wana love ya kweli.
Mhm.
Yeah.
Yes. Na labda nini siri hasa mpaka ukaamua kuibatiza EP jina la Mwana wa Fizi?
Siri ya mwana wa Fizi, kwanza mimi ni kijana wa Fizi.
Okay.
Mimi nawapendaga sana kusema Bembe to the world, na nikaja kujikuta kwamba chimbuko la Bembe ni Fizi.
Mhm. Okay. Right.
Yeah, ni sawa sana mimi niseme kwamba kwetu Nyarugusu.
Mhm.
Lazima kwetu Nyarugusu ile. Kweli yule dogo ni wa Nyarugusu.
Mm. Yeah.
Kwa ukizungumzia kitu mwana Fizi, mwana Fizi ni kila mwana wa Fizi lazima ajivunie EP yangu.
Okay. Right. Okay.
Najua mimi napendaga kwamba jina kwanza liwe na ujumbe, tuje kufungua kazi nazo ziwe na ujumbe.
Mhm. Right.
Ndio kitu ambacho mimi nakipenda kwa mimi kwenye kazi zangu ambazo ziko kwenye EP.
Okay.
Mungu akisaidia nikipata promotion nzuri au nikipata wafadhili ambao wanaweza kanipa promotion nzuri, bro, ikipigwa sehemu yoyote lazima watu wataelewa kazi ni kazi kubwa.
Mhm.
Sema tu labda promotion iwe ndogo, sababu gani mimi naweza kana promotion hapa kwetu, lakini kufikisha ngoma yangu sehemu nyingine ndo uwezo huo sina.
Mhm.
Lakini nikipata promotion nzuri ya watu ambao wanajua kupeleka kitu sehemu nyingine, inaweza kanifikisha.
Okay. Right.
Kwa kuna ngoma ambazo kwamba sijisifie, lakini kwa jinsi nilivyoandaa EP yangu, na nadhani Mungu akiweka mkono nitakafika sehemu nyingine.
Okay. Mhm. Right.
Na nadhani kwamba na dua za ndugu zangu wa Bembe zipo juu yangu, kwa sababu kwamba mtu ukichukua kitu cha mwana wa Fizi unakipeleka sehemu nyingine, ni kama vile unapeleka kitu chenu duniani.
Mhm. Okay. Yes. Okay. Right.
Kwa sababu mle mna ngoma tofauti hata za Kibembe, unajua na Kibembe kimo, lakini ngoma ziko na utofauti na zimesimama kwa tofauti.
Mhm. Yes.
Yeah. Kwa kikubwa tu niseme kwamba mimi kwamba ndugu zangu wa Bembe wajiandae, EP yangu ina ujumbe na ina ladha tofauti tofauti za kidunia.
Okay. Mhm. Okay. Right.
Ya tuseme tu kwamba promotion, wakinipa promotion, yaani tuseme wakiweka imani yao kwangu, nitafika sehemu nyingine.
Mhm. Utafika sehemu kubwa sana.
Na nashukuru kwamba kwa sababu watu wengi wamesupport sana Mwana wa Fizi, kila mtu anajiposti Mwana wa Fizi, Mwana wa Fizi.
Ah, okay.
Ndugu zangu wa Bembe wamenisupport sana, hata ndugu zangu tofauti na Wabembe wanatusupport, Warundi wapi wanatusupport.
Yes. Mhm. Ah, okay. Right.
Maana hata EP yangu waliotengeneza wengi sana ni Warundi, maproducer na ndugu zetu wa Bembe.
Okay. Mhm.
Lakini kikubwa tu ile tunahitaji tu support yao, wasiangalie kwamba huyu ni Mbembe au nani, kwa sisi tunafanya kazi japo kwamba mimi ni Mbembe, siwezi nikaacha lugha yetu nyuma, lazima ni support tufikie malengo.
Yes. Okay. Right.
Na kwenye lugha yangu mimi na imani, huwaga na imani ipo siku nitafika kwenye lugha yetu.
Mhm. Yeah.
Yani japokuwa kuna watu wanatuponda na nini, lakini mimi na imani ipo siku Ebembe na wenyewe kuna watu watacheza ngoma za Kibembe.
Okay.
Yes. Kikubwa tu ni ile Mwana wa Fizi tuisupport tufikie malengo.
Right.
Na nashukuru kwamba I love sorry.
Mhm.
Love Alobo inakuwa ni Alobo vibe. Sorry hapo.
Kata, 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 kata.
Asi tunaendelea tu mara moja nikate mwenyewe.
Okay. Okay.
Nishukuru tu ndugu zangu Alobo vibe wamenipa support na wameniwekea nguvu, na kikubwa kwamba nitafika kwa sababu nishaanza kuona nguvu ya Alobo vibe.
Okay. Right. Mhm. Yeah. Okay.
Yes.
Na labda kwenye EP ambayo unaenda kuizindua mnamo tarehe 30 za mwezi huu, sawa?
Yeah.
Kuna ngoma yoyote ambayo unahisi ipo kwenye EP una mashaka nayo kuwa da, hii mbona kama haiwezi kwenda hii?
Sina hiyo ngoma cause kazi zangu zote bro zimesimamiwa.
Okay.
Bro mimi hapa kuna kazi nimezitoa hapa bro.
Right.
Yes, zile kazi zilikuwa kwamba mtu adharau.
Mhm.
Aha, kama ndo ngoma, kama hizi ndo ngoma nazozitoa kwenye pia mna kitu.
Yes. Okay.
Kwa sasa atakachokuja kukikuta kwenye EP mpaka atashangaa.
Mhm.
Mbona?
Mabomu kama kumbwa maubwe.
Kwa kikubwa hata kwa mama wenyewe nilitoa tu mtu atadharau. Ah, kwa mama ngoma kawaida amefanya kwenye Uhalisia Grand Music.
Right. Okay.
Pale nilifanya kwenye Uhalisia Grand Music.
Mhm.
Lakini sasa nimetoka kwenye Uhalisia Grand Music nimekuja kujitafuta Nyago kama Nyago.
Okay.
Kwa kuna nini ambacho nimekiandaa mle. Kwa kikubwa tu wanipe macho, wanipe support mdogo wao, kaka yao.
Mhm. Yes.
Nadhani EP yetu ni kubwa.
Okay.
Mimi nasema ni EP yetu, sema EP yangu ni EP yetu kwa sababu gani? Mwana wa Fizi wote ni wana wa Fizi.
Okay. Mhm.
Yes. Kwa hiyo sina wasiwasi na ngoma yoyote ile.
Mpoteze. Yes. Hauna wasiwasi.
Yes.
Lakini pia kuna watu ambao wanadisi kuwa mpoteze msanii mmoja ili msanii mwingine aingie mjini. Kumpoteza Rula iko poa. Yaani ngoja ngoja Nyago aende mjini kwanza alafu iko poa hiyo.
Rula hajapotea. Rula unajua
Ni kama mnampotezea fan base fulani. Si unaelewa kuna mashabiki ambao hawawezi kuvumilia ukimya wa msanii.
yes wapo.
Yeah.
Unajua kwamba hata niweke liwazi.
Okay.
Kuna Rula na kuna Nyago na kuna Kinko Man na kuna Grand Music.
Okay. Okay. Right.
Ina maana Grand Music ndio Kinko, Young Rula, Nyago.
Mhm. Mhm. Right.
Kwa hiyo ukizungumzia kwamba Young Rula yuko kimya, Grand Music haijatoa kazi, ndio maana Young Rula yuko kimya.
Okay. Yes.
Unaona?
Okay.
Tumetoa kazi ni audio tu, hatujaachia video. Unaona? Kinko yuko kimya kwa sababu Grand Music yuko kimya.
Okay.
Kwa hiyo Nyago kama mimi naongelea kwa sababu gani? Mimi nafahamu page ile ya watu. Mimi hata nisipotoa kazi bro, waga na matukio yangu mimi mwenyewe waga natengeneza.
Yes.
Najua tu hapa lazima nitengeneze ili watu waendelee kunizungumzia.
Unaamini sana ndani ya kiki.
Naamini sana, mimi naamini sana kwenye kiki na najua kwamba ndugu zangu waga wananifuatilia wengi kwa sababu wanajua tu watalala wataamka watajua Nyago kashafanya kitu kingine.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa mimi waga na mashabiki zangu waga hawanichoki kwa sababu wanajua kesho kesho kutwa na Nyago atafanya tukio.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa Young Rula kinachofanya asiwe vile kwa sababu ni Grand Music haijaandaa kazi, lakini Young Rula na yeye sasa hivi kuna kazi zake ataanza kuzipost yeye mwenyewe.
Mhm. Okay.
Kuna kazi yake aliposti audio, lakini video ndo sasa hivi wanamalizia malizia, ataposti video, sio siku anaweza kawashia video.
Mhm. Yes.
Kwa hiyo kikubwa tu tuseme kwamba ukitaka kumfananisha mtu mwingine na mtu mwingine ndio hapo unapokuwa mnakosea.
Yeah.
Kwa sababu gani? Young Rula ni Young Rula na Nyago ni Nyago. Sasa fanbase ya Nyago sio Young Rula. Maana kila mtu ana kona zake.
Okay.
Yes, na kila mtu ana zile ngo zake za uimbaji.
Right.
Kwa hiyo kwenye ngo ya Young Rula mimi siwezi nikapita, lakini mimi kwangu yeye anaweza kapita kwangu na asiweze.
Mhm.
Inawezekana yote. Na mimi kwake naweza nikapita na nisiweze. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi Waga wengi wako wanaishi na mimi kwa sababu gani? Wanajua msanii wetu atafanya matukio. Ina maana Young Rula naye na wale mashabiki zake ambao wanamvumilia kwa muda wote ambao atakaa kimya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu tuseme kwamba mimi sijafanya kwa sababu ya kumpoteza Young Rula, na nadhani Young Rula ni yule yule.
Mhm. Okay.
Sema tu ni ukimya wa muda, na unajua kwamba tumeingia kwenye kipindi kigumu sana ambacho tumekitokea hapo nyuma, cha kupoteza chaneli yetu, lazima iwe hivyo.
Mhm. Right. Okay. Mhm.
Lakini sema tu wakina sisi waga ni wabishi.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nakuwa ni mbishi sana. Ndio pale wanaposemaga watu wafupi wabishi.
Okay.
Yaani na mimi ni humu mle ndani kwa sababu ubishi ninao mwingi.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema leo, huyu jamani nimempiga vita umemmaliza.
Unao mwingi.
Bro, huwezi ukanimaliza mimi bro.
Okay. Mhm.
Ningekuwa kumalizika ningemalizika hapo nyuma, lakini nimepambana mpaka sasa hivi nimesimama vile vile.
Kitambo sana, au sio? Au sio?
Yeah.
Kwenye EP kuna msanii yeyote yule wa Fizi ambaye pengine huenda mmepeana shavu, mmeimba pamoja?
Mimi waga naamini mimi kama mimi kwanza waga najiamini.
Okay.
Na kingine ambacho kimefanya nisiwape chance wasanii wetu wa Fizi ni ile kwamba mimi kwenye uandishi wangu na uandishi ule wa kidunia, mimi sitaki kuandika ile kwamba kwa sababu ndugu yangu ambaye yuko karibu yangu ndo anisifie.
Yes. Okay. Mhm. Mm.
Mimi sinaga ule uimbaji kwamba wanisifie kwamba najua kuimba sana.
Right.
Bro, ukiangalia kwenye kazi zangu mimi na uimbaji tu wa Diamond.
Mhm.
Nifanye kitu kizuri basi.
Right.
Sifanyi kwa sababu watu wanisifie kwamba na sauti nzuri. No.
Okay.
Mimi nafanya kitu kiwe kizuri basi.
Mhm.
Kama ni sauti kwenu huko, mtajijua wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa nilikuja kuona kwamba kwenye miondoko ya kazi zangu kama sijamweka Young Rula, sidhani kama kuna mwingine ambaye anaweza akaendana na mimi.
Mhm. Yes. Okay. Mhm.
Nikaona no bro, kuja ni watengeneza ambao niko nao wafanye.
Right.
Lakini kwa hapa kwetu kuna msanii mmoja Bolingo ambaye nimefanya naye, kuna wasanii wangu wengine, na kuna mwingine ambaye bado nalitafuta ili nimweke sehemu, lakini bado.
Yes. Mhm. Right.
Lakini nafikiri tarehe 30 kila kitu kitakuwa fresh na wataona playlist, kila kitu kitakuwa vizuri.
Yes. Okay.
Lakini na hapa tu surprise ni msanii mmoja Bolingo hapa hapa kwetu ndio yuko kwenye EP.
Mhm. Okay.
Yeah.
Na labda mlikutanaje na mshikaji ambaye ni Belami Muka kama sikosei?
Bila Mimuka kwanza alikuwa ni mtu ambaye kule ndo kwao. Yeye yuko Uvira.
Okay. Mhm.
Alafu alikuwa na kazi anafanya na Obio David Kizo.
Right.
Yes. Kwa hiyo kipindi sisi tunaenda tukalikuwa tunajiuliza kwamba pale Uvira tutafikia kwa nani?
Mhm.
Obio akasema yeye, mimi na mshikaji wangu tunaenda kufanya naye kazi.
Right.
Kwa hiyo tunaweza kufikia pale kwake tukaishi fresh. Na pale mlipotuona video tuko kwa Belami pale akatukaribisha fresh, lakini mimi sina kazi na yeye.
Yes. Mhm.
Lakini ikitokea baada ya EP kama kuna kazi itatokea mimi nifanye naye, nitafanya. Ni msanii mzuri tena anafanya vizuri sana.
Okay. Right.
Uzinisikia kazi zake zingine za tofauti na zile ngoma zetu za asili, amefanya vizuri, yani msanii mzuri.
Mhm. Okay.
Yeah.
Ina maana mlivyotoka hapa TZ, sawa, kuhamia upande wa pili kule, mlifikia kwa msanii mwenzenu nyumbani kwake.
Yeah. Yeah, ndo mwenyeji wetu. Yani kwake kabisa. Tulikuwa tunalala pale nini.
Wewe ulijisikiaje?
Mimi nisikia furaha kwa sababu bwana mimi sikuwa nafikiria kama wale ndugu zetu wa kule wanaweza kutupokea kwa upendo vile. Kwa hiyo nikuja kujikuta kwamba ametupokea na upendo, kutuhudumia.
Right.
Nikasema yes, Mungu, kumbe sanaa yetu kuna watu wana upendo kama hivi.
Mhm.
Nikashukuru hilo. Nikasema tena ni wote ni wana wa Fizi na wote ni Wabembe.
Yes. Okay.
Yeah, nimshukuru Mungu kwa hilo.
Okay.
Yeah.
Enjour kutoka True Music uliwahi kudai kuwa ni kwaya. Vipi wa Mwana Lejo ambayo walifanya na Mabantu? Unawapa asilimia ngapi kuanzia audio mpaka video?
Mimi bana ndugu zangu bana, sanaa ni kitu kizito sana na ukikibeba lazima uwe na mzigo.
Okay. Mhm.
Yeah. Sasa pale unapoongea ukweli watu wanakumind, kudogo mwangu waga anajikuta sana. Wanashindwa kule kwamba ni sanaa.
Right. Okay.
Unatakiwa unaurekebishe, uoneshe watu kwamba hapo mlipopita sipo.
Mhm. Okay.
Kwa kikubwa tuseme kazi ni kazi nzuri, lakini madhaifu hayakosagi kwa mimi kama msanii mwenzao.
Right. Okay. Mhm.
Lakini nisingependa sana niyaongelee sana mambo.
Right.
Sababu bado niko kwenye mambo yangu ya EP.
Okay.
Kwa kama kuna muda wa kuya cancel hiyo mambo, tuzungumzie mambo yetu ya EP ya Mwana wa Fizi fresh.
Yes.
Lakini ni wana wamefanya kazi, watu wameipokea vizuri.
Okay. Mhm.
Yes, lakini kikubwa kwamba tupambane kwanza na EP yetu.
Wana ngapi kwenye asilimia yako?
100%.
Mm.
Ngoma na play naisikiliza fresh, ndio support ambayo naweza kusema nimewapa.
Okay. Kwa nini usiwatolee hata, yani judgment yako wewe kwenye percent zako 100 unawapa percent ngapi?
Mabantu ni wasanii wakubwa, True Music ni wasanii wakubwa, wamefanya kitu kizuri.
Right. Okay. Mhm.
Tuwape tu mkono wa hongera.
Yes.
Lakini nisema kwamba kuna lakini. Kwa baada ya EP naweza nikazungumza watu wakiniuliza fresh, lakini hapa no, bado tuzungumzie EP yetu.
Okay. Right.
Yeah.
Lakini pia kuna maneno ambayo yanaendelea kuenea mtaani kwa spidi yake, isipokuwa haijafikia 5G bado, kwa sababu ni maneno ambayo yapo chini chini.
Yeah.
Kuna washikaji ambao wanaona kuwa ni kama unapotea hivi kwenye industry ya muziki, na ndio maana kila unapofanya show unajitahidi sana kuwaita True Music kwenye stage ili ufanye amsha amsha nini, ujaribu kujiboost kwa upande mwingine. Iko poa?
Siku ile pale kuna KD Mnyama alikuwa pale.
Right.
Msanii wangu ambaye nimeishi naye.
Kuna kipindi tulikuwa tuna show ya nani, uzinduzi wa Talent Music.
Right.
Nimtaka KD tu perform.
Yes.
Baada ya pale KD alijipiga sana kifuani. Yule brother bila mimi, na ndio maana aliniita pale ili apate njia ya kuzungumziwa.
Hawezi. Okay.
Sasa mimi kile kitu kilinikwaza. Yule ni mdogo wangu bro.
Right.
Muda wote naweza kujisikia tufanye naye kazi kama mdogo wangu. Ni sasa na Rich Kelo, mimi sina tofauti na Rich Kelo.
Okay. Yes.
Nikamchukua tukafanya kazi. Sio kwamba nikifanya kazi na wewe kwa sababu ulitoka kwangu ndio kwamba nakushobokea watu kwamba wewe bila mimi siwezi.
Okay. Okay.
Bro, yani hicho kitu kwanza kwa wasanii wetu hapa walisahau.
Yes. Okay.
Kozi walinikuta na tena wataniacha, na sasa hivi wananiacha.
Watakuacha.
Yeah, washaniacha.
Washakuacha.
Yani niko vile vile. Kozi
Tutaviacha kama ngoma sijui kutoka Team Sweka pamoja na P Boy.
yeah, yani ndo nani Team Sweka. Yeah, wataniacha vile vile. Na ndio maana niwaambia kwamba wakatae wabishe, njia mimi ndo nitawaonesha.
Tutaviacha. Right.
Lakini kikubwa kwamba tukisema kwamba watu nikipita sehemu mpaka niwaite eti kwamba ndo kupeleka brand yangu bro.
Okay. Right.
Mimi kwanza nisipofika kwenye shughuli ya mtu, mtu anaona kwamba shughuli yake sio kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo Nyago asipofika mtu anaona kwamba brother angefika hapa shughuli yangu ingekuwa pambe.
Mbona kama mshikaji hajafika hivi?
Hivi imagine shughuli ngapi ambazo wao washawahi kufika na mimi sijafika.
Right.
Na hazitojulikana sehemu yote, lakini mimi nikifika shughuli inakuwa ni pambe.
Inakuwa ni pambe.
Bro, mnatoka mnajaji vitu. Unajua kuna ile kwamba msanii unafanya ili watu wakujue. Ni sasa sana mimi nisipoposti kitu chochote cha hapa kwetu, watu wanakuwa wanaona kuna uzito fulani.
Right. Okay.
Yes. Mimi mwana Fizi tu, jina tu ni AP.
Right.
Jina tu sasa hivi kila mtu anajua, mwana wa Fizi, mwana wa Fizi, mwana wa Fizi.
Limeenda.
Jina lishaenda bila hata ngoma, bila kuwa mtaani.
Okay.
Yes. Sasa mimi ukija kuniambia kwamba mimi siwezi nikaenda kwa sababu sijamzungumzia mtu fulani, bro.
Yes.
Ilo haiwezekani, ila sema tu wadogo zetu mdomo wako unaponza.
Mdomo na ponza.
Mdomo unaponza kwa sababu gani?
Right.
Mimi nitakwazika leo. Hata kama nina kitu cha kukupa wewe nitakiacha. Dogo amenizingua siku fulani.
Right.
Nitakausha. Ndo kama sasa sana KD. Siku ile ambayo niliwaita kina Follow, yeye KD alikuwa pale.
Okay.
Mimi nikamkaushia.
Right.
Na yeye sio hali yangu hiyo. Nilimkaushia kwa sababu gani?
Sio hali yako.
Dogo nilipomuitaga siku ile ya Talent Music alinivimbia, nikasema fresh.
Okay.
Hata kwenye EP yangu bro, sikudanganyi. Hata kwenye EP yangu sitaki hata kumuona KD masikio yake pale.
Why? Kwa nini? Wakati ni familia alafu sinaelewa ni Yes.
Sitaki kwamba akija kwenye EP yangu bro, sitaki kwamba akija kwenye EP yangu aje kuniambia kwamba EP yake ilienda kwa sababu ya KD nilikuwepo pale.
Okay. Right.
Ndio kitu ninachokiogopa. Kwa hata kwamba True Music na wenyewe kama leo ndo wameanza kuongea hivyo.
Yes.
Kama nishawahi kuwapa kadi, wazo wakaichana tu fresh.
Okay.
Kwa sababu mimi sitaki mtu nizingue bro. Kwa sababu mimi kama nimekuheshimu, nimeleta kadi yangu kwa heshima.
Okay. Right.
Mdogo wangu
Ina maana ulipeleka kadi pale True Music.
nilipeleka vizuri. Yaani nimefuata follow bana, nikawapa, nikawaandikia karibuni nini na nini.
Washikaji wakapokea nini kilo safi fresh.
Yeah. Na nafikiri hata na yeye anapofanya interview zake fresh tu tunaongea, Nyamwezi yeye alinipa kadi fresh, na nasikia na wenyewe na sasa hivi na sasa hivi wenyewe nimesikia kwamba na uzinduzi wa EP yao kwa mwezi wa 7.
Sasa hivi mpo kibiashara zaidi.
Kwa hiyo mimi nikimaliza na wenyewe wanazindua fresh.
Okay.
Lakini nikija kusikia sasa taarifa kwamba Nyago anashobokea, ili Nyago jina lake lishazima kwa sababu ya sisi ndo anakuwa no, anakuwa anakosea.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kikubwa wadogo zangu, nikikupa kadi, sikupi kadi kwa sababu na kuogopa au siwezi nikafanya tukio langu na likawa kubwa bila wewe, hamna.
Right. Okay.
Nakupa kwa sababu nakuheshimu. Mimi sifanyi mziki wa kelele kelele kwamba tufanye tu kelele kwamba hey, bechu bilombe, baada ya bechu bilombe tunasahau kama kuna maisha mengine. Bro, kuna maisha baada ya mziki.
Okay. Okay.
Kuna siku mimi nitayaacha yote.
Yeah.
Nikishayaacha sasa, je, nitakuwa nani? Yule follower tutakuwa tunaonana naye?
Right.
Tutakuwa tunaonana. Lakini kila mtu acheze kwenye nguo zake.
Familia.
Ni sawa sana watoto wakiwa wanacheza, waga wanapigana wanapigana wanapigana, baadaye akirudi nyumbani wanakuwa tena marafiki, wanakula sahani moja na nini.
Yes. Okay. Marafiki, right.
Na mimi ndio mchezo wangu tunataka tucheze.
Good sana. Fresh.
Sio kwamba tunacheza sehemu nikikupiga ngumi ukiumia mashabiki wanasema, ameumiza mwenzake.
Yeah. Right.
Baada ya pale tukifika nyumbani, mimi sitakula sahani moja na huyo. Bro, unakosea. Hii ni business. Tucheze mchezo.
Hii ni biashara.
Tukiumizana tunaumizana, tukitoka kwenye mchezo tunaenda kukutana nyumbani tunakula sehemu moja. Ndio mimi ninavyokuwa gari yangu, na ndio maana nikawa mwana wa Fizi. Ina maana ukisema mwana wa Fizi, ina maana wewe ni mwana wa Fizi. Kwa nini wewe hivyo? Kwa nini siweke majina mengine? Kwa nini siweke kwamba mambo AP?
Okay.
Kwa sababu gani ni mwana wa Fizi? Ina maana hata wewe mwenyewe unaweza ni support kwa sababu ni mwana wa Fizi. Sasa wanapoanza kuleta maneno mengi mengi, mbona ongee hilo, ongee, wanakuwa wananiuzi mimi.
Right. Okay.
Mimi sasa hivi sipendi kufanya muziki wa beef. Ili watu wakuwa wanasema yule bila beef afanye chochote bro. Mimi nakuwa na skendo zangu nazozijuaga mwenyewe.
Right.
Ya, mbona sura yangu na mimi sijamzungumzia mtu, lakini imekuwa ngoma kubwa na imefika sehemu nyingi.
Okay.
Kwa kikubwa ni kwamba tu tunajua kwamba tunaweza kufanya muziki wa bifu.
Right.
Ndio vile nilivyosema kwamba unaweza tukacheza sehemu moja, nikaupiga ngumi ukaumia.
Yes. Okay.
Baada ya kutoka pale kwenye ngumi tukaenda kukula sahani moja. Sasa tunafanya muziki, ukatoa kazi yako, ukawa umenitusi, lakini baadaye tutaona tutapiga story fresh.
Okay. Right.
Kwa hiyo sio kwamba tu tunakutana mimi nikwambia siwezi nikala na ule sehemu moja.
Nitakula story fresh.
Yaani maana mimi nikiwa sehemu fulani hatufika. Hivyo vikwazo mimi sivitaki, kwa sababu kuna muda hadi watu walikuwa wanafanya wakifika studio, wakinikuta niko studio wanakimbia.
Okay. Right.
Nikajikuta hii hali itaisha mpaka lini? Kwa nikaona no, huu sio muziki.
Muziki ni ule kwamba mko na amani, ina maana huku mbele ya kamera tunaonyesha kwamba tuna chuki.
Right.
Nyuma ya kamera tuko fresh.
Mhm.
Unaona, ndo mimi ninachokilenga mimi.
Yeah.
Lakini watu mashabiki kuzungumzia kwamba yule jamaa lazima hawezi kufanya bila Follow kuwepo pale kufanya nini.
Okay.
Nadhani mimi sijawahi kumuita Follow sehemu.
Right.
Niseme kwamba kwa upande wangu sijawahi kumuita. Lakini zote sijawahi kumuita.
Kwenye stage zote ambazo mshawahi kukutana hujawahi kumuita.
Tukisema P-Boy, P-Boy ilikuwa yeye ndo wa Twitter pale.
Okay.
Maana mimi tena nilienda wa mwisho pale. Sikuwa hata nasikia kwamba wametuita.
Right.
Sasa watu ni wanando wanawaita kule.
Mhm.
Kumbe tunaenda, ndo nikaenda pale. Tukapiga picha nikarudi.
Right.
Kuja kwenye tukio ya hii ni nani Chatu Music.
Okay. Yes.
Sikumuita, nilikuwa nimemuita oh mama.
Right.
Nilikuwa nimemuita pale yule rapa wao.
Mhm.
Nikamuita dogo njoo. Dogo akaona sio mbaya, muite sio wake.
Okay.
Sasa mimi nitakataa kitu gani? Na kitu ambacho nilikuwa nataka nikifanye pale nikakiacha.
Mhm.
Nilikuwa sasa ngoja niwachezeshe. Wakacheza basi. Kwa kikubwa tu wakiwa wanazungumza kwamba oh Nyago na nini, kama ni zile kadi zangu kama ndio tatizo.
Right.
Wanaweza kazibana tu hata wasije fresh.
Mhm. Yeah.
Kwa sababu mimi sitaki kuwa na kikwazo kwamba tumefanya kitu kikaenda kwa support yao.
Okay.
Mimi sikatai mtu kunisupport.
Right.
Lakini shida ni ile kwamba umenisupport afu kama unanisupport kwa kikwazo bila mimi hawezi. Bro, unakosea.
Mhm.
Wewe sio Mungu.
Right.
Maana Mungu ndo ana mipango yake.
Okay.
Kwa kama tunasapotiana ni kwamba tunasapotiana kwa sababu tufike sehemu.
Mhm. Okay.
Unaona?
Poa.
Leo kwangu kesho kwako. Wewe utapata na mimi nakuja kusupport.
Right. Mhm.
Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama njia yangu mimi nikupa wewe aliko ili tufike kwenye aliko zetu ili tufanye kitu kikubwa wana wa Fizi.
Okay.
Wajue kwamba Fizi kuna vijana ambao wanafanya kazi. Ndio maana nimekupa aliko ili uje kuhudhuria, uone mwenzangu amekosea wapi, amepatia wapi.
Mhm. Right. Okay.
Na ndio maana watu wengine wanatualika. Na mimi nakuja kuangalia hawa wamekosea hapa.
Mhm.
Na mimi EP yangu natakiwa nirekebishe hapa nifanye kitu kikubwa.
Right.
Lakini sasa wanapotualika sasa wanapokuwa wanatoa Nyago alishoboka tu pale.
Mhm.
Bro. Kwa kikubwa tu mimi sijapenda hiyo kauli. Na kingine kwamba kama ameona kwamba kadi zangu zimekuwa ni kikwazo kwao, wanaweza kazichana tu, sio mbaya.
Mhm. Okay. Right.
Wasichane, watupe hata kwenye dustbin fresh, itakuwa na maana.
Mhm.
Sio kwamba ufike afu tena uwe mnafiki.
Okay. Right.
Ufike afu tena uwe unakuja bana, mimi nimekuja kwa sababu tu niuze tu EP yake iwe na ukubwa no bro.
Mhm. Neno kubwa.
Bila wewe tunafanya, lakini niwashukuru wote ambao wanapokea kadi zangu, hata wakina True Music nao walipokea kadi yangu, niwashukuru.
Mhm. Yes. Okay.
Na nadhani kwamba watatekeleza na watafika.
Yeah. Okay.
Ya mimi na imani hilo. Kwa sababu gani mimi naamini kwamba mziki sio ugomvi.
Mhm. Yes. Okay.
Tunaweza tukapigana hata ngumi sasa hivi papa papa, baadaye tukakutana nyumbani tukakula sehemu moja, na ile kama ni kama dina ya EP ya Mwana Fizi. Tukutane tule sehemu moja tusherekee basi.
Ni kama jina.
Lakini wakiona kwamba ni kikwazo wakati karatasi.
Okay.
Lakini kikubwa kwamba ambaye nimesema KD ni mdogo wangu.
Mhm. Yeah.
Kaka yake na mtu mdogo wangu akizingua, na ukiona kwamba mimi alizingua mara ya kwanza KD.
Okay.
Nikaona sio mbaya. Nikawa nafika nyumbani kwao, tunashare vitu, tunaongea kama familia tu, bado kama familia.
Mm. Oh.
Lakini nipoona mdogo wangu anapoelekea sio pazuri.
Yep.
Nika no. Sije nikaonekana kama mimi silagi kwangu, na shobo sana kwao, nafika kwao naenda kula.
Okay.
Sije kaonekana hivyo. Fresh nika mute.
Right.
Hata kadi nilikuwa na mpango kwenda kumpatia, maana nilikuwa nishampatia Nyagdi, nikampatia KNP, ilikuwa imebaki yeye nimpe kwa sababu nienda nyumbani kwao sikumkuta.
Yeah.
Lakini baada ya pale nikaanza kusikia maneno mengi. Nikaona kwamba mdogo wangu sasa hivi ashapanda, nikamute.
Okay.
Hata mke wa Gizi nilikuwa nataka nimpe kwa sababu ya maneno maneno, nikamute.
Okay.
Lakini Gizi nitampelekea mwaliko wake kama Gizi. Lakini mke wake KD nimemute.
Gizi anashiriki vipi sasa?
Gizi ni mwana. Gizi hata kama mnaweza kama mmegombana, lakini Gizi ana ile kwamba hali kwamba huyu ni mdogo wangu, ananichukulia kama mdogo wake.
Familia. Okay.
Anajua Nyago ni mdogo wangu tu.
Situation ya DRC wakati ambao mlikuwa kwenye mchakato wa mama pale, niliona mpaka ukaposti status.
Ya, unajua Gizi alinisaidia kwa matatizo.
Right.
Ana uwaga Gizi, yani uwaga ananisaidia. Lakini sasa kikubwa anachokuaga nakosea ni wale watu ambao wamenizunguka mimi na Gizi.
Mhm.
Ndio kila mtu ana maneno yake. Ina maana kwamba huyu akienda kwa Gizi anaongea hili, huyu akija kwangu anaongea hili.
Okay.
Sasa mimi ambaye naishi huko huwaga nakaushia. Sasa yeye ambaye yuko kule, mdogo wangu Nyago ndo ananizungumzia hivi, ana mind. Unaona? Sasa anapo mind yeye tena kuna muda tena anajirekebisha. Huyu ni mdogo wangu, anakuja tena mdogo wangu vipi?
Sasa tunafikiria wapi hapa?
Namwambia fresh, tunafikiria wapi nini tunaongea?
Right.
Tunaongea. Ina maana Gizi mimi ni mshikaji wangu sana tu.
Mhm.
Lakini tu kikubwa ni ile jamii ambayo inatuzunguka. Ndio inakuwa naingiza ingiza, kila mtu anataka ale kwa Gizi, anataka mimi nisile.
Okay.
Unajua Gizi ni mtu kwamba unajua ukishafika unapiga hatua kwa Marekani.
Right.
Kule una hatua kubwa kuliko hata mimi ambaye niko huku.
Okay.
Kwa hiyo tunawategemea. Mdogo wangu mimi bro, bando sina.
Mhm.
Brother ananitumia bando.
Right.
Naishi nayo hata wiki mbili wiki tatu. Nisaidia. Sasa wale wana wengine, kwa nini Nyago anajikuta kuta tu na hela za mume wangu? Unajikuta kama mfano hata kama mke wake.
Right.
Kwa nini Nyago avimbe vimbe na hela za mume wangu?
Okay.
Hata washikaji zake ambao aliachaga huko, kwa nini Nyago tu awe ndio yeye ndio kwamba anatumiaga hela na Gizi? Hapo hivyo chachu inaanza kuingia.
Mhm. Okay.
Gizi nana akisikia vile wanachonganisha na mai, Mind, lakini na kikubwa ambacho nakuwa namshukuru, waga anajielewa, anakuja tena, oh mdogo wangu vipi na vipi.
Right.
Ni tofauti na KD.
Mhm.
Unaona? Yaani naweza kapiga story, papa papa nikapiga, akitoka hapo anaenda kuwa na maneno mengine.
Yeah. Okay.
Sema udogo mbona kama ananizingua? Cause mimi yeye ndo alikuwa ameniumiza bro.
Right.
Yeye ndo aliniumiza. Kipindi sisi tunapanga mipango bana tuachane management kama hicho kuwa anatupa hela, sisi tuachane nayo.
Yes. Okay.
Tukakaa chini tukasema fresh fresh fresh. Yeye akatula kona.
Mhm.
Ah, wamesema wao wanatoka ila mimi nitabaki, mimi mnanilipa tu.
Okay.
Ah, kwa kusikia hivi, udogo kumbe akawa snitch. Nikasikia kashakuwa na kundi lake. Aya. Inaitwa Grand Music.
Akawa na lebo yake mwenyewe.
Si bado hivyo tunamsikilizia tu.
Mhm.
Nikasema basi hakuna ambacho akikuagi. Nikasema fresh.
Right. Okay.
Fresh nikakausha, lakini nikasema ni mdogo wangu, unajua kwenye hali ya kutafuta ugali lazima iwe hivyo.
Mhm.
Tukawa tunaishi. Nafika nyumbani nakula ugali. Lakini wana dogo bado anakunja tu.
Anakula ugali. Right.
Kuna siku nilimtania nipe 3000, akanipa 3000.
Mhm.
Lakini pale nikata dogo anakunja. Nikasema huyu shikaji. Sio kama mimi namshobokea afu kuna maneno mengine ananiwekea, bora tu ni mute.
Right.
Sasa hivi nina kama siku nyingi sifiki hata kwa.
Okay. Okay.
Yaani nilijikuta tu nikasema mimi kwa dogo na mute.
Okay.
Kama ni ndugu bora uishi.
Mhm.
Kama ni mtu na mdogo wake bora uishi.
Right.
Tuishi.
Mhm.
Kila mtu hapa achezee ngo zake. Kwa sasa hivi hapa ushikaji ni Kinko na Chopo kwa sababu ni ndugu zao.
Okay.
Kwa akifika nyumbani fresh tunaishi. Wasipofika nyumbani hivyo na hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba ile KD sitaki awe kwenye shughuli yangu.
Okay.
Sitaki na sitaki tena. Na hata kama akisikia interview mdogo wangu kaka yako nimesema sitaki. Na sababu zangu za msingi ambazo zimefanya mimi niseme sitaki.
Okay.
Kwa sababu gani? Isiwe leo tufanye kwa wema, kesho ije kuwa na maneno mengi. Kwa hiyo kila msanii ambaye anakuja pale anakuja kunisupport.
Okay.
Na kila msanii pale ana kiwango chake cha kuja kunisupport.
Huenda pengine wewe unajuaje alikuwa na support kwa upande wako? Ijapokuwa sometimes mnaambiwa kuwa inakuwa ni fresh, sawa? Hata mnafiki ana share kubwa sana kwenye jamii.
Kilichoniumiza mimi brother ni pale aliponipost kwanza mimi kwamba nilikuwa nakula mafanikio yake.
Right.
Bro, katika mtu ambaye alihangaika sana na kina KD, kina Ngrula na wenyewe wakahangaika na mimi, kina Gizi.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye nina uchungu mwingi sana kwa mwenyewe tulipambana.
Right. Okay.
Yaani wakisema kwamba watu ambao tulipambana sana kwa kulikuwa gandi kipindi bro. Faza alikuwa ana simu, KD alikuwa na simu. Mimi tu ndo nilikuwa na simu brother. Nilikuwa na kesha mpaka nikiamka asubuhi ya macho haya yanawasha. Natafuta tu watu wa kutusupport kazi yetu.
Okay.
Na maana kwamba nilikuwa na ile tu tufike malengo. Na bro kweli Mungu akatusaidia tukafika sehemu.
Ipo day. Right.
Wakaanza kupata simu, maisha yakaanza kubadilika. Unaona bro, niseme kwa nini mimi kiniume? Inaniuma kwamba pale sasa yeye kama ambaye alijua kwamba tulikuwa tunapambania mimi na KD tunatoka mbali. Anajua tulikuwa tunapambania. Unajua kina Shukuru Steven, kina Ivoni, hakuna ubaya wote ambao sisi tunaweza kuwachukulia.
Yes. Okay.
Lakini kwenye ubaya pale kwamba sisi tulipokuwa tunajikuta kwamba tunafanya kweli tunafanya. Lakini kuna muda sasa tunatakiwa sasa wawekeze hela kwetu.
Right.
Na ikaja swali mimi nikamwambia bana tuwekezeni hela kwetu kwanza, tujaribu na sisi kwenda kwenye engo zingine kama tunaweza tukafika.
Yes. Tufanye kazi kubwa. Right. Mhm.
Nikamwambia wekeni kiasi fulani. Hichi kiasi mkikiweka nisipotoboa achaneni na mimi.
Yes. Okay.
Wakashindwa kuweka hicho kiasi. Nikasema sasa kwa nini?
Ilikuwa kama kiasi gani?
Mimi kipindi tulikutana kina Shukuru, kipindi wanakuja kwa niwaambia weke milioni 20.
Milioni 20.
Waweke. Sio kwamba nipe mimi.
Okay. Right.
Waweke tu kwenye account benki ni kwa sababu ya muziki wa kina Nyago.
Okay.
Waweke tu milioni 20
Yaani kama hii budget hapa itampeleka msanii kwa mwaka, miaka miwili, yani ni kama budget ya msanii hivi.
mwaka. Yaani mwaka mzima.
Right.
Lakini wakasema wao waweze wakaweka hicho kiasi, tuendelee kufanya tena kimazingira yetu ya loko.
Mhm.
Nikaja kujipiga hesabu kwamba sisi hapa bro, hakuna mtu ambaye asiyetujua, hakuna mtu ambaye asiyemjua Nyagoman, asiyejua kazi za Nyagoman.
Yes.
Hapa tushakuwa na wigo mkubwa wa watu.
Okay.
Inatakiwa sasa tukapambane, tukafikishe Bembe to the world.
Right. Mhm.
Na ndo kweli sisi mwaka wetu ambao tulikuwa tumeutabiri, mimi, Faza, KD, ulikuwa mwaka huu.
Yes. Right.
Kwamba mwaka huu tusipotoboa Tanzania nzima bro, tulikuwa tumesema basi sisi tubaki tu wasanii wa Wabembe.
Mwaka huu. Mhm. Plani ilikuwa imesimamia wapi sasa?
Plani ilikuwa ni mwezi wa kwanza tukianza, tuingie town, ndo kile kitambulisho chetu cha BASATA kifanye kazi yake.
Okay. Okay.
Lakini ikaja kujikuta kwamba wawekezaji wakaja, tukawapa taarifa bana, inatakiwa mwekeze, wakashindwa kuwekeza.
Right.
Tena tulivyoenda Burundi kwa vitu tofauti tofauti hatukuvielewa, ikatufanya sisi vichwa vyetu vilikaa vibaya.
Mhm. Okay. Mhm.
Unaona? Sasa vichwa vyetu vilivyokaa vibaya sisi tukachukia. Tulipochukia sasa ndo pale kwamba tulipoingia kwenye ule uzozano, kila mtu alikuwa na hili hili na hili. Sasa ikaja kuonekana kwamba sisi tukashindwa, akasema bro, kama msipowekeza hivi sasa tuwe. Ndo pale mimi nikaanza acoustic ya kwanza, nikapost acoustic ya mimi na Dogo Zuu.
Right.
Acoustic ilifanya vizuri kuliko kazi yetu ambayo tulifanya Chebelela.
Mhm.
Mabosi walimind.
Yeah.
Nikamwambia mnyinyi ni lazima mind kwa sababu gani? Hatuwekezi hela kwenye kazi zetu.
Okay.
Haziwezi kaenda hiyo kazi ya Chebelela. Siwezi nikafanya kazi kama hiyo mimi kwa Nyago nikiwa na malengo. Na maana bado kuna kazi nyingine tumeziweka down kwa sababu gani?
Right. Mhm.
Hatujawekezewa hela.
Yeah.
Wekeni hela tutoe kazi ambazo ni za maana, kazi iende. Bro, tuna ngoma kweli tukianza kusema Grand Music ikawe tu play ngoma bro.
Okay.
Hadi utasema mashikaji mbona kama wana malengo.
Right.
Yes, lakini kwa sababu hela zikuwekezwa tuka mind. Tukaacha tukasema sisi kama wakuweka tunasimama. Tukasimama. Tuliposimama tukawa kama tunafikiri ni mgomo, wao watajifikiria iliyofanya, lakini wao na wao wakaingia kwenye ile unafiki, wakaenda kuongea na KD, basi ngoja tumchomoe KD kwa sababu Young Ruler na mimi huwezi ukaweza kututenganisha.
Wakaingia kwenye plani zingine.
Wakaenda kwa KD wakampiga maneno, akampiga maneno dogo, naye akawa anapiga maneno yetu. Wale ni hivi, wale ni hivi.
Okay.
Ikawa tofauti, na ndo hapo nilipoanza kuchukia. Nikasema dogo tumepambana naye. Leo afanye hivi.
Right.
Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kwamba kilichoniuma mimi ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namthamini. Kufanya vile afu tena anasema kwamba mimi namla hela yake.
Okay.
Bro, mimi siwezi nikala hela yake hata siku moja. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye nimepambana naye, anahangaika, mimi nikawa tena napoteza hela yangu kwa ajili yake.
Okay. Right.
Hela bro. Ninapoteza hela kwa ajili yake. Na sasa hata familia yake wote wanajua nini nilichokifanya kwa yule dogo.
Pesa pesa. Right.
Yes, mimi sitaki kuongea sana eti kwamba nimsaidie mtu, alafu ndo maana mimi kipindi wanafanya interview sikuja kuongea sehemu yoyote. Nikaa kimya. Wakaongea nini, Nyago ni mtu mbishi, sio taki. Kwa mimi ni mbishi bro. Kama unafanya kitu ambacho mimi sikielewi lazima nibishe.
Okay.
Lakini siwezi nikabisha kwenye mafanikio ya mtu. Unaona? Kuna fika kipindi eti kwamba nilikuwa nasafiria nyota yao. Na sasa je, wako wapi sasa hivi ambao nilikuwa nasafiria nyota zao?
Okay.
Wako wapi? Kwa kikubwa kwamba ni ile kwamba mimi nilikwazika.
Right.
Unajua ukiwa mzazi alafu ukisikia maneno ya mtoto wako anavyoongea, au ukiwa kakake na mtu alafu anaongea vitu vingine tofauti, lazima ukasirike.
Yeah. Okay.
Mind, mdogo wangu amenikosea. Kwa hiyo alinikosea mimi nikachukia. Nikamind nikakaa zangu kimya Young Ruler. Unajua Faza ndo alikuwa ni mshauri wangu mkubwa. Dogo hapo usiende. Dogo hapo kaa kimya tu dogo, ndio maana namuitaga Faza.
Okay.
Ina maana namuita Faza kwa sababu namuona kama baba yangu vile wa kimuziki.
Right.
Kwa sababu nikitaka kuzingua Young Ruler anakuja dogo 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 nazingua, tulia.
Okay.
Kwa mimi natulia. Brother amenituliza, nikatulia.
Right.
Wakaongea wakaongea, yule mwingine msanii wao mwingine ambao wamemchukua akawa anaongea sana. Nikawa kana nacheka tu. Unajua kipindi tunapambana, yule mshikaji alikuwa ni mshikaji ambaye anatutukana sana. Madogo hatufika sehemu yoyote.
Inakuwa ni fresh sana ukimtaja mshikaji unamtaja hata kwa majina Rizkani, inakuwa ni fresh sana ili kwa wale ambao hawaelewi waelewe vizuri.
Sasa
So unaelewa haya ni masuala ya media, so yeah, inakuwa ni fresh unamuongelea mtu ambaye anaeleweka.
basi basi poa. Yule mshikaji wao Rizikani waliomuongeza akawa anaongea sana sana. Oh, nini? Oh, nikamwambia mimi nilikuwa nacheka kwa sababu gani? Ni mtu ambaye kwamba kipindi tunapambana yeye na kaka yake, yani Gizi kaka yake ndo Pasili. Sasa yule mshikaji alikuwa dancer wa Pasili.
Yes. Okay.
Sasa kipindi wao walikuwa na mafanikio kidogo tuzidi hadi kwenye ngoma yetu ya Tukimenyoka walimute. Akasema mimi siwezi dance ya mdogo wangu Pasili aka mind. Lakini najua Pasili alikuwa na kinyongo.
Yes.
Alimind sana ni yule jamaa yule Rizikani.
Okay. Okay.
Zamani alikuwa anaitwa kama Shabade. Aka mind, mimi siwezi dance madogo, hamna kitu pale, ngoma gani ile? Sasa Mungu sio Asumani wala jina lake Shabade. Mungu akatusaidia sisi tukawa na nguvu.
Okay.
Tukaja kutoboa. Sasa alipoona sisi tumetoboa, madogo vipi?
Right.
Akawa anatupiga vijembe, hatufika sehemu yoyote na nini kututukana. Nafikiri Gizi yote anajua haya. Sema tu unajua kumsaidia mtu aiangalie kwamba alikuwa anakutukana au nini.
Okay. Okay.
Wakawa nasikia sikia. Sasa alivyokuwa anaanza kuongea mimi nilikuwa nacheka tu, jamaa alikuwa anacheka huyu kabisa huyu. Leo sasa hivi ndo amekuja sana. Anataka sana apitie kwenye njia zetu. Kwa kikubwa tu niseme kwamba kikubwa tu nitaka niseme tu kwamba Grand Music nimetoka nayo mbali na ni jina ambalo haliwezi kufutika katika kichwa changu, na lazima tu Grand Music itabakiaga kuwa ya Nyago, haitotokaga na milele.
Okay. Right.
Yani iwe kule iwe wapi, watazima sio siwezi nikatabiri maisha ya mtu.
Right.
Wataitumia, lakini kuna muda watachoka tu, kwa sababu mimi bado nimewapiga pause, nimeiacha tu vile.
Okay.
Nawasikilizia kwa sababu nilifanya maajabu yake, nikasema gisi nimefanya maajabu, ngoja niwasikilizie. Sije kwa sababu eti oh alianza kupizana na sisi nini na nini.
Okay.
Watashindwa wenyewe, kwa sababu kitu ambacho hatujawahi kukifanya kwenye channel yetu, subscribe KMO, tuna subscribe kama ilikuwa 8,000.
Right.
Hatukuwahi kufikisha ngoma yetu, tuposti ngoma yetu ishie kwenye K1 kwa siku moja.
Right.
Yaani ngoma yetu ilikuwa ni lazima masaa 22 iwe na K3 K2. Lakini sasa hivi watu wanapiga one day wana 500 viewers.
Right.
Wana 800. Bro, mimi inaniumiza kwa sababu kuna mashabiki watasema kwamba ina maana kina Nyago alikuwa na boost.
Okay.
Ile inaniumiza mimi.
Okay.
Lakini sababu nasemaga Mungu ni mkubwa, nataka tu ni njia za kuwaibisha kwa sababu wanafanya wajue wanachokifanya sio kizuri. Kama walikuwa wanajua wana nguvu yao, wangechukua channel nyingine wakafungua, ila wakaweka hata nyingine na biashara vyao, wakiwa na post Nyago nikitembea na post fresh.
Right. Yes.
Unaona? Lakini walichozingua ni ile kwamba wametengeneza watu wengine tofauti na Nyago.
Okay.
Hii ni kundi bro, sio kwamba ni msanii peke yake, hii ni kundi.
Right. Okay.
Iliandikwa Grand Music, ina maana unajua pale Grand Music wamesubscribe kwa sababu ya Nyago. Hawajasubscribe kwa sababu ya mtu mwingine.
Okay.
Unaona? Wamesubscribe ya Nyago, ya Ngurula, KD. Ndio walikuwa subscribe ambao pale.
Okay.
Sasa kwenye haki ni kule kwenye ambako watu wengi wameenda.
Right. Yes.
Watu hawamjui Shukuru.
Okay.
Watu hawamjui Ivoni. Wanawasikia kwa majina tu.
Right.
Ina maana ambao watu ambao wana present kundi ya Grand Music ni Nyago, Young Ruler, KD.
Na wale ndio wenye haki ya Grand Music. Ina maana Shukuru wewe unatabaki kwa manager ni sasa tena akasema mimi nitamsimamia Rizikani. Rizikani kama Rizikani ukapambana naye tena mkasimama kama gisi Grand Music ulivyosimamia. Sio lazima mpaka wewe na channel yetu usimame na ile channel yetu. Ilikuwa lazima. Kwa Mungu ni ile tuseme kwamba kama anawaibisha kwa sababu gani walifanya kitu ambacho sio chema, kwa sababu watu ambao tulikuwa wengi ni mimi na Angirula, Kideli alibaki mwenyewe. Sasa mtu ambaye amebaki mwenyewe mwache afungue vingine afanye mwenyewe, kwa sababu haki kwa watu wawili, hauwezi kumpatia haki mtu mmoja.
Okay.
Unaona, lakini sisi Mungu tu, Mungu ni sio Asumani wala Shabade tunavyosema kama vile anavyosema yeye, sio hivyo. Tukaachia na Mungu sasa hivi anawapa pigo zao, sasa hivi wanatoa kazi hawaelewi, leo wanatoa kazi nyingine hawaelewi. Kwa hiyo kikubwa tu mimi si waombe mabaya.
Right.
Na mimi sijawahi kuumbwa tu kwamba nimuombe mtu mabaya, lakini natakaga kwamba mtu awe kwenye haki.
Mhm.
Kipindi anatucheka bro, Mungu alikuwa anaona. Alitucheka sana yule mshikaji. Kwa nikikumbuka mimi moyo wangu huwaga nauma.
Okay.
Hata mimi sitaki hata kumuona, na hata kwenye aliko yangu sijampa.
Right.
Sitaki kumuona hata kwenye shughuli yangu.
Okay.
Na hata kama akipewa aliko kama mshabiki asiingie kabisa.
Asingie.
Yeah. Bro, nilichokuja kujifunza kwamba kwa wasanii wetu hapa, ile tia yangu huruma ndio inayoniponza mimi Nyagomen.
Lakini kuna yes.
Kwa sababu kila msanii alikuwa anamshikilia huruma, mtu anakuja na anaomba msaada namsaidia.
Right.
Mimi ndo msanii ambaye nilikuwa na wasanii wengi kuliko wasanii wote hapa ambao walikuwa wanasimamia, na wote walikuwa na majina. Mimi bro, ukianza kusema Biaxido alikuwa na jina kubwa. Ukianza kusema Richkelo alikuwa na jina kubwa.
Okay. Okay.
Ukianza kusema Nyagdi, wote walikuwa na majina makubwa.
Oh.
Na kila mtu fan page yake Instagram, Facebook, wapi, wote walikuwa na fan page kubwa. Mademu wa Ulaya walikuwa na mademu wengi, walikuwa wanachezea mademu, hela za mademu wanachezea kweli.
Okay.
Na bro, kwa sababu gani niwatengenezea misingi mizuri ya wao kuwa wakubwa.
Mhm.
Nishukuru kipindi wanafanya interview na wewe alikwambia kwamba Nyago kikubwa anachokijua ni kutengeneza brand ya mtu.
Right.
Yes, na ndio maisha yangu yanavyokuaga.
Oh.
Mimi mpaka sasa hivi hata mtoto wangu ana Facebook page. Anaposti Junior, namuona sasa jiulize kwamba Junior anaposti. Kwa hiyo ni kwamba tunatengeneza maisha kwamba Junior kesho kutwa atakuwa nani?
Yes.
Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitengeneza, lakini kinachoniuma mimi mshikaji alikuwa anatucheka.
Okay.
Bro, tena anatucheka tena adharau bro. Atucheka nini nini kutusukua, yani kuwa snitch nini, mara anafuata watu. Nikasema mshikaji tena, nikaja kusikia tena yeye. Bro, mimi ningefurahi ningemwona Chupukasta yuko pale.
Okay.
Wakamchukua hata wengine ambao walitokaga na sisi kama akina Richkelo.
Right.
Nikasema yes, tulipambana, maana hata Richkelo kwenye YouTube channel yetu yupo. Na hata mashabiki wengi wangefurahi kumuona Richkelo yuko pale kwenye Grand Music.
Okay.
Lakini kaja kuchukuliwa mshikaji mwingine tena na mdomo mwingi sana, anaongea sana. Yaani anajikuta Nyago vile wakati bado hajawa Nyago.
Okay.
Inatakiwa ajitafute. Kwa kikubwa kwamba ule mshikaji mimi siwezi nikala naye sehemu moja. Kikubwa kwamba sanaa ya kambini na mimi nataka nione mmekunja ili tufanikiwe wote. Kwa hiyo tukunjiane ili tufanikiwe. Unaona bro? Tukunjiane tufanikiwe. Kwa hiyo niliamua tu nikunje.
Unafiki uanze.
Sasa unafiki uanze kwa sababu wale wanaamua kuwa wanafiki kwangu. Ngoja tu kunje.
Right.
Bro, kipindi anatangaza kuachia ngoma ndio nilikuja kuachia ngoma mambo.
Mhm.
Sikuwa na ratiba kuachia ngoma mambo kipindi kile.
Okay.
Niliachia kwa sababu niwaoneshe kwamba mimi nitabaki kuwa mimi.
Okay.
Yes.
Kama kuwaonesha kimtindo fulani.
Kwa nikisema kwamba tuanze kukomoana sanaa yetu hapa haitofika.
Yes. Okay.
Kwa kikubwa tu aache tu ile hali, unajua kama mtu kama ujue kama mtu anakwenda, usiwahi kumcheka katika maisha yako.
Yeah. Okay.
Kwa sisi hata ukikaa sehemu ambako tulikuwa tunafanya mazoezi, bro, sio hatukuwahi kwenda kwa yani wala kwenda kupangwa sauti na mtu fulani bro, ni utundu tundu tu Nyago ya Ndula ya akifika pale anatucheka madogo aje kuimba madogo.
Mhm. Right.
Sio fresh tu. Lakini akaja kutoboa bro, akawa anajikuta kwamba sisi sasa yeye anajua, watu waangalie, yeye anajua, wanatuangalia sisi tunafanya nini.
Right.
Kwa hiyo kubwa mimi nishaongea sana kuhusu swala lake na kuonesha watu Grand Music ni nini, maana sikuwahi kuongea.
Okay. Mhm. Okay.
Nimeongea kwa sababu gani?
Mhm.
Naenda kuanzisha maisha yangu mapya.
Okay.
Yes, naenda kuwatangazia watu Mwana wa Fizi.
Okay.
Na nataka watu wajue nini maana halisi ya Mwana wa Fizi.
Mhm. Right.
Sitaki kuwa na kinyongo na mtu.
Okay.
Lakini kuna watu nimepiga stop kutokuingia kwenye shughuli yangu.
Mhm.
Yuko Rizikani, yuko Kidi Mnyama.
Yeah. Right. Hawa wawili hawatakiwi kwenye shughuli.
Yes. Nafikiri matatizo ya Kidi Mnyama nimeongelea, lakini yule ni mdogo wangu milele na milele.
Right.
Lakini kwenye shughuli yangu natakiwa kwanza nimbane kwa sababu asije akaongea kwamba ni shughuli yangu imeenda kwa sababu yake. Na Rizikani nimembana kwa sababu ni mtu ambaye alianza kuyacheka mafanikio yangu tokea nilipoanza.
Kama amekuja kupromote. Right.
Lakini sina chuki na mtu yoyote bro. Lakini kikubwa timu nimembana kwa sababu sitaki mazoea na yeye.
Right. Okay.
Na hata kwenye sasa si ile kuniposti kufanya nini sitaki.
Mhm.
Kwa sababu wao waga wanaamini kwamba mtu akikuzungumzia kwenye interview ndio jina lako linaenda. Bro, hamna.
Okay.
Naweza ikaanza kutaja Rizikani kuanzia leo mpaka kesho yake.
Right.
Watu watakariri kweli jina. Kweli mtoto, kuna mtoto ataangalia interview. Mtoto anasikiliza kazi nzuri tu ndio naenda.
Sometimes wanaangalia wengine.
Wanatoto wanaangalia lakini hawatojua Nyago alikuwa anaongea nini. Wanajua Nyago ndo alikuwa anaongea pale. Lakini hawajui alikuwa anaongea nini. Kwa hiyo kikubwa kwamba wanaamini sana. Unaona skendo zao za mahitaji mara kwa mke wa follow.
Okay.
Ile mimi na mind bro.
Mhm. Yes.
Mimi ile na mind.
Okay.
Cause bro, heshimu kitu mke wa mtu.
Okay.
Katika kazi zako zote.
Mhm.
Ndio maana hutonikutaga mimi Nyago hata siku moja nimeenda kuwazungumzia watu tofauti na mademu zangu au wanawake zangu.
Right. Ah, okay.
Hata kama natafuta kiki gani.
Mhm.
Uwezo kanikuta siku mimi nimeposti
Yeah.
amekweni mambo.
Ah, okay.
Bro, vitu gani hiyo bro? Mdogo wangu alimind sana follow, alimind sana.
Right. I remind.
Akanifuata hata inbox bro, hii ndo nini? Si watu wanakuwa na akamwambia mdogo wangu, nyinyi ndo mnaruhusu haya mambo. Lakini mimi angekuwa mke wangu ajaribu na hiyo media na nini, wote wangenijua mimi na.
Ah, okay. Mhm. Ah, okay.
Cause you bro, hata kama wanakulipa hela, usitengeneze kitu cha kumchafua mke wangu.
Okay. Right.
Heshimu jina mke wangu. Nimemchukua mtu nikakaa naye ndani. Heshimu kitu hilo.
Okay.
Sasa mtu akawa tu anafanya mambo yake tu, yani anavojisikia tu, hadi audio sauti za mke wangu anaziposti bro.
Right.
Yaani mambo gani? Kama umeongea na mke wangu, kama yeye ni mwanamke na kuna muda anafanya vitu aelewe anafanya nini. Kwa hiyo ulimtafuta kwa sababu uje kuchukua audio zako ule unatumia watu. Kwa hiyo unajikuta tunafanya vitu ambavyo yani havifanani hata na sanaa yetu.
Right.
Sanaa yetu ruhusu kwamba ukifanya interview ndio unakuwa hit, unakuwa msanii ambaye umehit.
Okay.
Ukichukua mfano wa mimi, Follow, Emoda, wakina Tikelo, Paka, nani, hatujaiti kwa sababu ya kuongelea kwenye interview. Tuliiti kwa sababu ya kazi zetu.
Right.
Ndio interview zikawa zinatufuata. Fulani ndo ametoa notenda, wakamfuata.
Mhm.
Fulani ndo amefanya hivi.
Okay.
Ina maana kwamba jina litakuja tu kama unapambana. Sio upambane kwenye interview bro. Haipo hiyo kitu. Kwa kikubwa tu wanakosea. Kwa hiyo nafikiri kwamba wakiona kwamba amezungumzia na Nyago kwenye interview, watu wataanza kuvimba, ametuzungumzia, bado ina maana tupo. Kuzungumzia kwenye interview hamna kitu bro. Kwa sababu hata Diamond waga anazungumzia wasanii wengi na waga waendi mjini. Diamond aliwahi kumzungumzia nani? Lord Music. Lakini Lord Music alibaki wa kawaida na hadi sasa hivi ni wa kawaida.
Yes. Right.
Kwa hata na yeye asifikirie kwamba mimi kumzungumzia tu kwamba nazungumzia kwa sababu nionyeshe watu ambao kitu kiko moyoni.
Right.
Aliongea mengi sana, akaanza kutoa mifano. Yeye alikuwa Ale, alikuwa nani? Sasa mimi masuala yangu ya Ale yanakuhusu nini?
Okay.
Sasa hivi mimi ni Nyago. Mimi hata sasa hivi hata nyumbani napendaga watu wote waniite Nyago.
Mhm.
Kwa sababu gani? Nimeingia kwenye kitu cha nini, najitafutia ugali. Kwa kwenye utafutaji wa ugali natakiwa niwe chizi.
Right. Okay.
Brother, mimi nivaga beseni. Ulidhani mimi sina familia brother?
Okay.
Natafuta ugali brother, nilikuwa na malengo yangu.
Ulikuwa unalisaka tonge.
Sasa kama niko kwenye kusaka tonge, wewe unataka uje kunizingua bro, unakuwa unaniharibia. Kwa sababu mimi nitafanya mambo ambayo kwamba watu kuhusu wewe, nimefanya kibinafsi mimi.
Okay.
Lakini kama ni familia yangu naombaga msamaha.
Mhm.
Bro, mimi nakuwa natafuta ugali brother, familia itakula wapi? Kwa kama nimefanya vile wewe nikaushie tu brother.
Yeah.
Hii ndo muziki wangu bro. Kwa wanakuwa wananielewa, huyo dogo huyu, wanacheka, wanachekaga tu.
Yeah.
Wanachekaga wanaacha. Kwa kikubwa kama unataka utengeneze kitu, tengeneza kitu ambacho kinajua wewe unatengeneza kitu gani.
Right.
Sio kama unatengeneza kitu kwa sababu kesho na kesho kutwa wakuone wewe ndio unajua sana au hii interview ndio ikupeleke sana.
Mhm.
Je, media isingekuwepo, usingetoboa yani.
Right.
Yes, ina maana kwamba kazi wanazungumza sana kwenye, kuna interview zao zinaangaliwa sana kuliko hata ngoma zao.
Yeah. Right.
Sasa imagine kazi interview inatizamwa sana, afu ngoma itizamwe na kuna nini? Hakuna kitu hapo.
Right.
Kwa kikubwa tu watengeneze kazi kubwa na waache ile kwamba kwenda studio, naenda studio kwa sababu ya Nyago.
Okay. Mhm.
Utanizungumzia lakini kesho utapata jina. Kwa sababu mimi sitokujibu, sitokuita kwenye ngoma, hutosikiaga jina la mtu yoyote kwenye kazi yangu.
Mm.
Fulani. Bro, lakini watu wananitaja.
Right.
Wengine kakapteni, wengine fupi laana, wengine nani, wengine kijeba, wengine nani. Watu wengi wananiita majina wanajua wenyewe.
Sometime unakuwa kama unajihisi kijeba ni jambo la kawaida sana.
Lakini
Kwa upande mwingine naweza nikasema kuwa ni kama unajihisi.
unajua sio kujihisi, lakini kikubwa ni ile kwamba hapa kwetu huaga wana mazoea.
Right.
Wana mazoea kwamba fulani huaga iko hivi.
Mhm. Okay.
Sasa kwenye kazi usiangalie kwamba fulani iko hivi.
Right.
Fanya kile kitu ambacho watu wamekuweka kwa sababu wapendi. Kwa sababu mimi najua kwamba mabosi wetu wengi wanafanya kazi na sisi kwa sababu ya kupata views.
Okay.
Ili waingize kipato, warudishe ile gharama wanayopata.
Okay.
Sasa ukifanya ngoma kunizungumzia mimi, wewe una mashabiki wengi kuliko mimi.
Right.
Hakuna msanii ambaye ana mashabiki wengi kunizidi hapa brother.
Mhm.
Wale waamke, wakeshe, wapige kelele, sisi tuna mashabiki wengi. Hakunaga. Kwa sababu mimi mashabiki zangu huwaga ndo wanajigawa.
Okay.
Yaani ananipenda lakini anajigawa tu, ngoja tuende kwanza kwa huyu. Lakini ananipenda.
Okay.
Ina maana unajikuta hata wewe shabiki wako mimi nikitoa kazi yangu atakuwa nisikiliza hata kwenye headphone. Sura ya mwana. So, yani amependa lakini ndo anajificha tu brother. Kwa hiyo kikubwa, lakini shabiki wangu mimi akikumind ya mind hata kusikiliza hata kitu hata hichi hata kimoja.
Mhm. Hata kimoja.
Ina maana akichukia amechukia tu.
Okay.
Usimpende, usimpende, anachukia Nyago anachukia.
Mhm.
Lakini shabiki wako atakuwa na upande mbili. Nyago anajuaga, Nyago ajui. Unaona yani anakuwa anajiuliza mwenyewe hana upande yani.
Right.
Ina maana anakupenda kwa sababu ya unafiki.
Okay.
Sio shabiki wa kweli.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi na mashabiki wa kweli brother. Na ndio maana YouTube channel yangu nikifungua chochote kitu watu wanakuwa wananifuata kwa haraka kufanya nini, wanasupport nguvu nyingi.
Okay.
Kwa hata nikiwaletea msanii mpya Dogo Zuu sasa hivi ni msanii mkubwa kuliko watu wasanii wengi.
Yeah.
Hata KD sasa hivi ukimweka na Dogo Zuu, watu wanasema Dogo Zuu ni msanii mkubwa kuliko KD.
Okay.
Yes, kwa sababu gani nimemtengeneza nikamsimamisha na sasa hivi ni mkubwa. Unaona? Kwa hiyo kikubwa tu watu waga na mashabiki wako. Kwa hiyo nikiwaambia tena bana kuna msanii mwingine fulani, wanamfuata pale pale wanasema wanamsimamisha yule mwingine. Kwa hiyo mimi ndo waga na mashabiki wa kweli.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa unanitukana mimi unafikiri wale mashabiki zangu watakuwa upande wako. Hamna kitu.
Right.
Kwa hiyo fanya kazi kubwa kama walivyokuja wengine. Wasifikiri kwamba Follow alipata upinzani na mimi kwa sababu alikuwa hajafanya kazi kubwa.
Right.
Alifanya kazi kubwa afu tena mimi nikaenda kuiponda ile kazi yake. Kwa hiyo mashabiki zangu ndio mimi wakasema, ah, ile ngoma ambayo tunaipendaga hivi huyu jamaa anaiponda, hata kama nampenda Nyago hapa limezingua.
Mhm. Right. Amezingua.
Unaona? Mashabiki wangu wengi walimpigia simu ile, ah bro umezingua. Unasema vizuri ni kwaya. Umezingua brother. Hata kuna muda mimi mwenyewe hapa nimeharibu hapa.
Ah, mbona amezingua.
Lakini wewe nikasema acha tu dogo na apate njia ya kupenya.
Right.
Na kweli dogo akaitikia.
Mhm.
Dogo akawika. Unaona? Dogo akasimama, akasimama, akasimama. Na akaanza kelele kama mimi. Unajua na sisi mimi napendaga msanii ambaye ana kelele.
Okay.
Tukaanza kelele.
Right.
Huku kelele, huku kelele.
Ah.
Lakini ikaja kukuta kwamba kuna kipindi kinatakiwa kwamba mimi niache nifanye kazi yangu.
Right.
Nikashusha.
Mhm.
Nikapiga chini pale wanaposema kwamba mimi namshobokea. Hamna bro. Zile ni harakati za njia nyingine ya kutafuta ugali.
Utafutaji.
Kwa wao wale ambao kwamba wanakaa muda tu kwamba mimi najihisi hamna, mimi naelewaga kwa sababu hakuna msanii mwingine ambao anamlengaga sana zaidi yangu.
Okay. Okay. Mhm.
Yes. Kwa kikubwa tu ningewaomba wao wanafanya kazi, mashabiki zao waelewe wamefanya kazi.
Ah, okay.
Hata mabosi wao watawakosa kwa sababu gani? Mnafanya kazi kwa sababu ya kumlenga mtu fulani.
Ah, okay.
Yaani mtu unaenda kabisa unakaa chini kabisa na mapiano unagonga. Wewe kijue ah bro, shenzi eh. Udadeki yani mpaka unaniuzi mpaka mimi nakusikiliza. Kwa nini? Kwa nini? Hiyo ili uonekane nani? Unaona? Ili uonekane nani?
Okay.
Wao wanachukua muda. Wao wanaangalia. Yaani ngimi ndio pale unapoonaga kwamba kazi zetu zinaenda kwa sababu hatufanyi kazi kwa sababu kumfikiria. Bro, ukisikiza Bilombe, hatujamlenga mtu.
Okay. Mhm.
Kazi yote ambayo ukisikia Nyago anajisifia, sijamlenga mtu. Nitakuwa nimezungumza kwa kujisifia mimi.
Right.
Ba emeba wachengeleni shibalo yani na mimi tu akataa wabishe, ni mimi ndio nitaonyesha njia.
Okay.
Yaani kama tu najisifia tu najionyesha kwamba mimi ni vile.
Right.
Yaani kwamba mabwe na sijamtukana mtu afanye chochote.
Mhm. Okay.
Kwa sasa wao wakisikia mimi nimetoka kwa mabwe, ah, kafupi kale katafanya nini?
Mhm.
Kijeba.
Okay.
Tutafanya nini? Ah, wanakuwa wanazingua bro. Kwa wafanye kazi kwa kujua kwamba wana mabosi, mabosi wao wanahitaji views.
Mhm. Okay.
Sasa views ni kazi kubwa. Au tupata views kwa upumbavu tu.
Mhm.
Kwa kwenda kumtukana Nyago tutapata views.
Okay. Right.
Mashabiki wa Nyago watu angalia chochote. Wataenda kuangalia hamna kazi.
Yeah.
Na akishafanya mmoja akishafanya tu hamna kazi. Aliye karibu yake hatu angalia. Kumbe hamna kazi.
Okay.
Ana mute. Wakasema wasanii ambao walibaki kwenye Grand Music walifanya kazi kubwa.
Okay.
Watu wataenda sharp. Tukaangalia bwana. Mashabiki wa Nyago wote wameenda wewe na kasi umeona nimepata watu. Kwa pale na wenyewe ndo wakasema akasanii na uoga na kakubali, japokuwa namkubali Nyago lakini akasanii na yenyewe na kakubali.
Okay.
Unakuwa unapata family kupitia kazi yako, lakini sasa umekuja tu malengo yako tu, nitakuwa na bifu na Nyago.
Mhm. Right.
Kwani mimi nilikuia ndugu yako?
Mhm.
Nilimua ndugu yako? Hamna. Kwa kikubwa tu niseme kwamba tuacha nao muziki, hatuwezi kufikisha Bembe to the world.
Yes.
Kuna siku akaanza kumind kwenye status zake, oh, pumbavu, unajua wangapi walifanya ngoma za Kibembe? Bro, kwanza heshimu Kibembe.
Okay. Mhm.
Heshimu kabisa, namwambia kabisa heshimu.
Yes.
Heshimu lugha Kibembe, yani ile tu neno Kibembe haiheshimu.
Right.
Sio neno tu la kwenda kulitukana tu kwenye status hivi hivi.
Mhm.
Hata kipindi Digi anapost nani nilimind.
Oh.
Nikamwambia no bro, heshimu lugha ya Bembe. Bembe tu heshimu.
Right.
Isipofika ifike iheshimu. Maana hujui ilipotoka.
Mhm.
Sasa watu kama tumekaa kamati, watu wengi wanaimba Kibembe, wewe unataka kuja kutusumbua sisi.
Okay.
Je, unamzidi Emoda jina?
Okay.
Una jina kuliko Emoda? Mbona anafanya Kibembe?
Mhm.
Una jina kuliko Nyago? Mbona anafanya Kibembe?
Okay.
Kwa kikubwa wao wanakuwa wanaponda kitu hujui nini unatumia maana yake. Kwa kikubwa tu heshimu lugha ya watu. Sio kwamba kila lugha unatakiwa iponde kama unavyojifikiria wewe.
Okay.
Hamna. Lugha yetu lazima itafika duniani na tushafika duniani. Sema kinachobaki ni kazi zetu kuplayiwa sehemu tofauti tofauti, lakini tushafika duniani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukienda Sweden unakuta Wabembe wapo.
Right. Mhm.
Ukienda Australia unakuta Wabembe wapo.
Yes.
Canada wapo, Marekani wapo, Angleterre wapo.
Mhm. Okay.
Yaani sehemu zote za kona zote za dunia hadi France. Sasa unataka tufike wapi?
Right.
Unataka tufike wapi kwa mfano? Niwaambie kwanza unataka tufike wapi kwingine?
Mhm.
Wazungu wanakutana nao. Na kuna muda tunasikia audio mzungu yuko hapo, mtu anakuwa anatuma audio na mzungu yuko hapo.
Okay. Right.
Sasa unataka Bembe tuzote ifike ili umuone tu Nyago ndo amefika na wazungu na mimi Nyago nimeshafika kwa Bembe tuzote ndo nimefika. Hamna. Bembe tuzote inafika kwa njia yoyote ile.
Okay.
Ukiona tu Mbembe ameweka makazi sehemu fulani kwa sababu yeye atawazaa watoto pale, hata akizaa na mzungu wale watoto watasabika ni watoto wa Mbembe. Kwa hiyo Bembe tuzote tunafika. Kwa tu uelewa ndugu zangu. Sio kama yani unakuwa unakuta mtu amemind tu sasa bro. Kwa hiyo tusio tunachukia kitu kwa sababu ni kuchukia. Bembe ni ya kwetu sote. Unakuta hivyo ni Mbembe naye. Alafu yani kabisa na serious anaandika kabisa, anaharibu tu muda wake, anaharibu ili Nyago aone tu alivyoandika. Kwa hiyo kikubwa tu tuheshimu lugha yetu.
Right.
Yes. Mwana wa Fizi Bembe to the world tuheshimu.
Mhm.
Kama hujawahi kutengeneza kitu ambacho watu wengine wanajivunia kile kitu, acha watu ambao wanatengenezaga hivyo vitu waendelee kuvitengeneza, watu waendelee kuviheshimu.
Okay. Mhm.
Sio unakuja kuponda tu na hujawahi kutengeneza kitu chochote. Wewe unaponda kitu tu, Bembe to the world hamna kitu.
Okay.
Swahili Nation, Swahili Nation unajua wewe.
Right.
Hivi uweke kwa Waswahili unajua Waswahili. Eti Diamond mbona alifikisha Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha ya dunia. Sasa Bembe uweze kufika kwa sababu gani? Mbona tulikuwa na Tata wa Iselelwa. Ule bro alikuwa anamuogopa hata wazungu. Japokuwa tulimdharau kwa sababu ni Wabembe. Unaona? Mbona alikuwepo? Wazungu wanafika kwenda kumwangalia yule jamaa, ule kama ndo wa Malikia.
Right.
Mbona alikuwa anaenda kumwangalia?
Okay.
Alikuwa anaenda kuangalia japokuwa sisi Wabembe tulimchukulia kwa sababu kuna kauli zake na zilikuwa zinakera, lakini alikuwa na kitu ndani yake. Na alikuwa anataka itangazishe lugha yetu. Na alitangazisha. Unaona, kwa sababu alikuwa anafika sehemu zingine hadi kwa wazungu anafika. Lakini sema tu sisi Wabembe waga tuna zile hali kwamba mwenzetu akifanikiwa tunataka tumshushe. Kwa kitu inakuwa kinatuuzi yani. Na nashukuru Mungu kwa sababu kizazi kinachokuja hatuna zile hali kama za wazee wetu ambao walikuwa hapo nyuma. Na ndio maana sasa hivi sisi kama vijana tunafika mbali sababu tunakuwa tunasapotiwa na wazee wetu, wanatusupport. Kama mimi babangu ananisupport, unaona wengine baba zao wanasupport.
Okay.
Ina maana kizazi kinachokuja tunakuwa tunasapotiana, tutafikia malengo. Ina maana ni tofauti na kile kizazi chetu cha zamani. Kizazi chetu cha zamani tu ukinunua kagari tu zamani, hapo antukale ashimkuta wale beni. Kesho unaamka maiti. Lakini sasa hivi watu wananunua magari, manyumba.
Right.
Kwa hiyo kikubwa tushabadilika na mimi tuzote tutafika.
Okay.
Ya mimi na ndugu zangu.
Right.
Ndugu zangu kuna Dunia, kuna Didone, kuna Ibolecho.
Mhm. Mhm.
Mimi ndugu zangu wa damu. Sasa hivi wamejenga nyumba nzuri, nimekuja nimeiona kule nyumbani kwetu.
Right.
Nyumba nzuri brother, ambayo tena imewekwa tena kijijini kabisa Chonwe. Ni nyumba nzuri bro, ukija kuangalia ndugu zangu, nyumba kweli, nyumba kweli.
Right.
Nikasema yes, hapa sasa ndugu zangu mimi nawaheshimu. Nilimeleza hapa nimeheshimu sasa ndugu zangu. Ina maana kama wanitumiaje hela waendelee kuto kunitumia. Kwa sababu najua kesho kesho kuta mimi nisipoenda Marekani bro, ile nyumba itanifaa. Nitaweka kelele pale, mimi nikae kwenye nyumba mbavu, wewe wakati ndugu zangu wamejenga nyumba nzuri hapa. Nitakaa na nitalala itanisaidia. Kwa pale mimi nawapa saluti.
Right.
Kwa hiyo kikubwa sasa tunapokuwa tunaponda mtu anapofanya kitu cha maendeleo ya kwao, tunakuwa tunakosea.
Mhm. Okay.
Tusupport kitu, tuangalie mwisho yule Nyago atafika wapi.
Okay.
Huyu Follow atafika wapi? Emoda atafika wapi?
Mhm. Okay.
Kina Riskelo kina nani watafika wapi?
Okay.
Unaona? Dogo Zuu atafika wapi?
Mhm.
Sio unasema yeye hey, ache mimi na Dogo Zuu.
Right.
No, bro unakuwa unakosea. Mimba ni matokeo, lakini mpe kwanza big up, msupport anachokifanya. Yes, nafikiri kwamba naweza nikaishia hapo kwa sababu nafikiri hapo atakuwa amepata elimu kubwa na wameelewa nini maana ya Bembe to the World na nini tunachokifanya na mziki wetu nini tunatakiwa tukirekebishe ili tufikishe mziki wetu.
Yeah. Right. Mhm. Yeah. Oh.
Achana na mambo ya kuimba kwa sababu ni hivyo.
Mhm.
Kaa chini, angalia mashabiki, unataka upate mashabiki kwa aina gani?
Right.
Basi achana na mambo ya Nyago, mtukane Nyago kila siku Nyago, haina maana. Yes.
Haisaidii chochote.
Haisaidii chochote. Nitashukuru kwa hilo, yes.
Au sio?
Na Bembe to the World tutafikisha. Kwa sababu kuna Wafuleru wanatusupport na wanaongea lugha yetu.
Okay. Right.
Unaona? Kwa nini na sisi Wafuleru tusio tunaongea lugha ya Wafuleru?
Mhm.
Kwa sababu gani?
Okay.
Lugha yetu tuko wengi sana kuliko sisi, tuko wengi kuliko Wafuleru.
Right.
Kweli? Sasa kama tuko wengi na Wafuleru wanatusupport, kwa nini tusionyeshe sasa ile nguvu na sisi tujisupport Fizi yetu na sisi julikane kwamba kuna watu ambao wako Wabembe wanaishi Fizi ndio wao sasa hivi wameteka dunia.
Mhm. Right.
Inawezekana brother, kwa sababu Wabembe wengi wako Marekani, Wabembe wengi wako sehemu zozote zile.
Mhm.
Yes. Mimi nashukuru sana kwenye EP ya Fighter kulikuwa ngoma ina Bega Flavor. Na Bega Flavor aliimba Kibembe mle ndani.
Right. Okay.
Akasema ya udogo huyu dogo mami kama amefanya kitu cha tofauti, nikasema ya dogo amefanya kitu.
Da, unyama mwingi sana. Mshikaji alitisha ile kinoma noma.
Alitisha.
Right. Yeah.
Nikasema yes ametisha kwa sababu gani? Na ni kazi ambayo kwamba ilianza kwa speed ndogo, sasa hivi ina views nyingi.
Okay.
Ni pale ni big up sana Fighter. Kwa kikubwa ni vile kwamba na akasema kabisa mwenyewe kwenye EP akasema Bembe to the World kwa sababu za Bega Flavor nilimfundisha Kibembe na kakiimba.
Yes. Right.
Ndio vitu tunatakiwa tufanye. Sio kwamba unaponda tu kitu uelewe unaponda nini, sababu uonekane nani, kwa sababu yani unataka tu uonekane wewe ndio unajua kuongea.
Mhm.
Bro, wanakuwa wanazingua. Kwa kikubwa tu ndugu zangu ni Bembe to the World sio ya Nyago, sio ya nani, ni ya kwetu sote.
Mhm.
Mimi naona interview ya Jackson na Kipa naye hey, Bembe to the World ole Bembe to the World ole mwanyo mpaka katukana kula deki.
Right. Okay.
Nikasema da brother amekosea.
Mhm.
Kwa sababu yeye kuna movie alienda kufanya na kina Mkojani.
Right.
Nikasema Bembe to the World tunaenda hivi. Sasa nataka ifikishe wapi? Kama umeshafika mpaka hatua kufanya movie na kina Mkojani na unaongea Kibembe, unataka kuifikisha wapi? Si ushaifikisha vile.
Mhm. Okay.
Yaani haina lazima mpaka uifikishe mpaka wazungu, yani TV zingine zile zinaitwa Bembe, yani Wasafi Media wabadilishe hiyo inaitwa Wabembe Media.
Okay. Mhm.
Au Swahili Media.
Vile jinsi umeshafika pale. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba ndugu zangu, yani asanteni sana, Mwana wa Fizi mmepokea na mnapost kwenye status zenu naziona, niseme tu shukrani.
Okay.
Mtoto wenu Nyagoman Bembe Boy bado nipo, nitaendelea kuwa support na kuonesha kwamba Bembe yetu to the world inafika na ishafika.
Yeah. Okay.
Lakini kinabaki tu kidogo, ngoma zetu na sisi zile zinachezeka kwenye klabu za Tanzania, kwenye klabu za wazungu, sehemu yote.
Right.
Na imani hivyo siku itakuwa hivyo. Sio mimi, atakuwa mwingine na mwingine, hivyo na hivyo.
One day, yes. Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante brother.
Lakini pia nichukue nafasi hii hapa, sawa, na kwa ndugu, marafiki, walimu wetu na jamaa nzima, kaka zangu, dada zangu na wadogo zangu pia, sawa. Msanii wetu ambaye ni Nyagoman anakwenda kuzindua EP yake, sawa, mwezi huu wa 6 tarehe 30 kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Okay, ambayo imebeba jina la Mwana wa Fizi. Moto ni mwingi sana, umeme ni mwingi sana, kutakuwa na vibe la kutosha, alafu kule kuna washikaji ambao watatisha ile kinoma noma. Maana kule nasikia kuna washikaji mpaka sasa wameshaagiza mavazi kutoka nchi za nje huko, sio bwana?
Yeah.
Lakini pia location itakuwa pale ni Youth Center, ambapo kutakuwa kuna sio kila kitu lazima tuseme, lakini pia usikubali tukio hili likupite, maana hili tukio bwana linaenda kuwa tukio la kihistoria kwa hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Sikwambii labda usiangalie kwenye TV, hapana. Kwa wale ambao mpo mbali, matukio yote yatapanda kupitia Alobo Vibes TV, lakini kwa wale washikaji ambao mpo Bongo, mpo Kigoma, mpo wapi, sehemu yoyote ile hapa Tanzania, sawa, unaweza ukajipatia kadi yako kupitia namba hii hapa, sawa, ambayo ni 0769 089 096. Pia unaweza kacheki namba hii ya pili ambayo ni 07 54 95 45 29. Lakini pia unaweza kanicheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram kupitia jina la Mwanamboka. Hapo nitakupa style au nitakupa njia kamili ya kupata tiketi yako kiurahisi kabisa. Lakini tiketi bwana, lazima uangalie namna gani ya kumpushi mshikaji, maana tiketi hazitopatikana kwa bure, sawa. Kwa normal tiketi zinapatikana kwa 20,000, lakini pia kwa VIP. Nikiongelea VIP hapo watakuwepo na kapo pia hapo kwenye VIP 30,000, sawa.
Kapo lazima, lazima. Yeah.
Kwa hiyo ukija zako na 30,000 pale utakuwa umemuunga mshikaji kinoma noma, sawa.
Kabisa.
Sometimes inakuwa ni fresh sana kumuunga mtu au kumpush mtu mkiwa mnaonana kama hivi. Sio lazima watu wasubiri ile siku mshikaji ameondoka na ndo tunalia sana.
Yeah, amna. Yani unajua kwamba nimekufa ndo unataka kuja kunipa mkono wa zawadi, amna.
Right.
Mimi hivi bora ni watu wanizike mimi, yani wakanitupe tu.
Ikwagi hivyo. Yes.
Yes, cause wanisupport nipo hai, nione mwenyewe.
Lakini pia wakusupport ukiwa upo hai ili uone maua yako, wakupe maua yako.
Yani kama maua yangu anipe maua yangu lazima. Kwa hiyo sijui unipe maua mimi nishakufa unanipa maua, hamna.
Umekuwa Roma.
Yeah.
Fresh sana. Lakini pia jambo lingine itakuwa ni fresh. Usisahau kusubscribe Alobo Vibes TV, maana tutakuwepo pale. Hadi kuanzia tarehe 25 mambo yatakuwa ni moto.
Yeah.
Hivi mwisho wa kukusanya pesa nini zile ambazo mli tarehe ngapi?
Mwisho ni tarehe 25.
Tarehe 25.
Tarehe 25 yani hapo kabisa ndo tumefunga kabisa.
Okay.
Na kingine ambacho nitawatoa wasi watu pale, kuna vitu tutakuwa tumeviandaa kama zawadi nini.
Yes.
Ina maana kwamba msela ukija umetupia vizuri, lazima kuwe na zawadi yako.
Okay. Okay.
Kwa kikubwa ni wewe kwamba umekuja umejiandaa vizuri, fika Babel outfit pale upate mzigo wake na uwe mtu wa tofauti.
Right. Aha.
Kwa sababu pale unaweza kuwa msanii lakini kama hujatupia mashabiki watakuja kukupiga pale.
Right. Aha.
Kuna mashabiki wengine wanauaga.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa hata wasanii wenzangu kuna zawadi zenu, lakini mje mmewaka. Yaani tukisema fulani leo alikuwa ameua.
Right. Ameua.
Yeah, sasa unajua kwenye tukio kama hilo la Mwana wa Fizi, unatakiwa uje umeua kwa sababu gani?
Yes.
Kuna zawadi zipo pale na ukipita pale mbele kama TV yetu pendwa Alobo Vibe iko pale, inachukua tukio yako inaweka mtandaoni, watu wanasema yes, fulani siku hiyo kweli alikuwa ameua.
Aha. Right. Aha. Okay. Sio matukio, maana pale watakuwepo paka wapiga picha.
Yes.
Yaani unapigwa picha afu unakuta picha yako imepostiwa kwenye page ya TV, alafu pale tumekutagi nini vitu kama na hivyo.
Mposio ya TV Alobo Vibe. Yeah, kabisa.
Lakini pia tukiachilia mbali kupiga picha, kukutagi, pale kutakuwa na sehemu maalum. Yaani pale pale mlangoni, sawa. Lakini unapoingia mlangoni, sawa, kuna style ambayo itatengenezwa pale ndani, kuna kikona kitatengenezwa cha yes. Lazima ukiingia pale ndani, kabla ya kuingia ukumbini penyewe, lazima upitie exclusive pale. Unafanyizia exclusive hata dakika ngapi? Tunachukua maoni yako au tunachukua mapigo ambayo umeyatupia siku hiyo, umevalia shingapi?
Na shilingi ngapi na nini? Yeah.
Maana Wanyamwezi utakuwa ni mwingi, alafu pia zitakuwepo pisi za kutosha.
Asante sana. Yeah.
Yeah, kwa ni lazima washikaji waje wametupilia kinoma noma.
Kikubwa ni kwamba mimi naamini kwamba hapa camp huwaga tunavaa vya kweli.
Right.
Na najua kwamba washikaji wengi ambao wamechukua kadi wataua.
Okay. Yes. Wataua.
Alafu kingine kikubwa nafikiri hata zawadi nitashindwa kumpa, kwa sababu watu watakuja wameua sana sana mpaka tutashindwa.
Right.
Kwa hiyo kikubwa tu mimi ningeomba tu Alobo Vibe wakae vizuri kwa kujitahidi kwa kunichagulia.
Yes.
Unajua mimi nikachanganyikiwa.
Right.
Kwa watu wengine wanaweza kukaa pale wakachagua na bro umesahau mtu fulani alikuwa ameua.
Yeah.
Na tena pale tutajitahidi kila star ataingia mle tunafanya naye interview kwenye Alobo Vibe.
Okay. Right.
Kwa kikubwa tu ndugu yangu, usije ukaonekana kama choko fulani, unatakiwa uje umeua.
Aha. Yes.
Sio unakuja
Sio star. Mi labda nikuambie jambo, sawa?
yeah.
Sio kwamba star tu ndo atafanyiwa exclusive pale. Hamna. Yaani ina maana kama ukumbi utapokea watu 100, ina maana 100 wote lazima wapite kwenye exclusive.
Ndani.
Ni lazima. Yaani ina maana kila atakayeingia kwenye mlango ule pale, lazima pale unaongea kidogo ndo unaingia ndani.
Lazima aanze kuongelea pale. Aongee kwanza nini?
Yes. Yaani kama security fulani hivi kimtindo.
Basi wanangu. Yeah, basi wanangu itakuwa imetisha sana. Tarehe 30 sio ya kukosa.
Yeah. Right.
Mimi nasikia kwamba mkurugenzi wa Alobo Vibe ameshawaonesha jinsi itakavyokuwa, na mimi ni mkurugenzi wa Babel Outfit, Babel Company, Babel Salon.
Oh yeah. Yeah.
Nishawaambia kwamba tarehe 30 bro, mimi mkipendeza kunizidi bro najinyonga.
Okay. Au sio?
Mimi nasema kweli, wakipendeza kunizidi bro mimi naacha muziki.
Ah? Hiyo shopping umefanyia wapi au bado?
Kweli. Yes. Mimi
Maana kuna mshikaji alinicheki akaniambia bro, subiri na utaona. Aliniambia mimi siendi popote, napiga mtumba alafu nazima. Yeah, mshikaji aliniambia.
Anaitwa nani? Ili tukutane mimi ndani.
Ah, hiyo hayo masuala siwezi nikamtaja.
Lakini kikubwa kwamba ni kwamba amesema kwamba yeye atakuja amevaa vizuri, lakini mimi nafikiri kwamba design wangu, mwana anayehusika kunivalisha, mkurugenzi wangu, meneja wangu, nadhani kwamba mapigo atakayoniletea sidhani kama kuna mtu atapata.
Okay. Right. Okay. Aha. Yeah. Ah?
Yes, because iwe kuna kipindi kuna pia P-Boy.
Right.
Bro, watu waliona nilichokifanya.
Aha. Okay.
Nilipokuwa nimetupia bro, nimepoa, nembo iko hapa, nembo iko chini hapa, nembo iko kati, kwa waelewe kwamba yule mshikaji tena nimempeleka tena kanichukulia mzigo.
Aha. Yes. Babel kama yote nini? Right. Aha. Au sio?
Kwa brother OG, kama utaangalia interview, jiandae kwa mapigo ya kuniuia watu.
Right. Aha.
OG najua kwamba ataua kwa Babel nzima tunamtegemea.
Okay.
Kwa kama ukiona watu wamepoa, wamependeza vizuri, OG kashafanya yake, na nadhani kwamba heshima yake tu kwenye uzinduzi wa albamu ya hivi yangu lazima heshima wampe.
Right. Aha. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Mm-hmm.
Yes, maana kuna watu watapendeza kwa kupitia OG.
Right.
Yeah.
Ebade, unyama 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 ni mwingi sana in the house, lakini pia kwenye hii exclusive interview nilikuwa na mkali wa mambo yake kwenye kipengele chake maalum ambacho anakijua mwenyewe na sio mwingine, huyo hapo ni Bebero.
Yeah.
Lakini pia hakikisha umesubscribe hapa Alobo Vibes TV kwa matukio mengine kwa kila wakati. Mimi ni Mwanamboka, lakini pia nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Hii time bwana sio jambo la kitoto sana, kuanzia pale tulipoanzia mpaka hatua hii ambayo tumefikia.
Yeah. Tuseme tu yule ambaye atafika mwisho mpaka wa kipindi hichi anaweza kucheki pale tukatafuta hata zawadi ya kumpa.
Yes.
Atakiangalia mpaka mwisho jamani. Aweke hata namba pale tutaangalia vocha kumpa. Yule ambaye atakuwa wa kwanza akimaliza tu sisi tutajua.
Sema mimi niliwaambia kuwa huyu mshikaji ukimuombaga 100,000 nakupa 500,000, ila plani ambayo amekuja nayo siku ya leo ni plani ya kuja kunifilisi. Maana washikaji mkija mkicomment namba zenu za simu hapo ili mpate vocha mtakuwa mmeniua.
Ya, oh.
Yeye atakuwa hayupo, nitakuwa nimebaki mimi mwenyewe.
Kwa kikubwa tu wakifikisha, maana mtu akisikiliza atakuwa amesikiliza kabisa mwisho.
Yes, okay.
Ndio kumbe mwisho amesanua kwamba mtu anaweza kaweka vocha, wata comment
Yeah. Au tuseme 10 10 10 ile, yani zile namba 10 ambao yes, wa kwanza wale ambao watatuma namba 10.
ya mwanzoni tu. Basi hata ikiwa jerojero asidharau, yote ni vocha.
Fresh, haina noma.
Yes.
Basi tuahidi hivyo kupitia Alobo Vibes TV kuwa zile comment 10 za mwanzo za namba zile, yes, zitapata vocha.
10 za mwanzo. Yeah.
Lakini sio akiwa Nyago hapati vocha.
Na
Akiwa shuta wangu ambaye ni Chaupole hapati vocha.
hapa ni vocha.
Akiwa ni shuta hapo ambaye ni Laksha Baba hapati vocha.
Hapa ni vocha kwa sababu amesanuka mapema. Kwa sababu amesanuka kabisa.
Si mchongo tayari wanao. Yeah, unakuta.
Na kingine kikubwa ni kwamba tarehe 30 mtu wa kwanza kufika ukumbini tuna zawadi yake.
Yes. Aha. Yeah. Au sio?
Sisi tumeshasema tuna shida gani?
Sasa hapo natakiwa ukumbini watu waanze kufika saa ngapi?
Pale kwa sababu ni mkesha.
Okay.
Ukumbini pale tufike na muda saa 10 kwa sababu pataanza kuwaka mapema sana.
Saa 10. Okay.
Saa 10 watu wao washafika pale. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye tunasema brother ndo wa kwanza na wewe ndio utamuoji.
Aha. Aha. Okay.
Kwa pale akishafika tu unamvuta, unakuja kunikumbusha bana, kwanza alikuwa fulani, tunamuita mbele mle ndani.
Aha. Aha. Right. Fulani ndo amefika wa kwanza. Okay.
Kwa mambo ni mengi bro.
Okay.
Nafikiri watu watapenda siku hiyo, itakuwa siku ya historia.
Okay.
Yes, asante.
Itakuwa ni siku ya historia. Kwa hiyo Alobo Vibe sisi, mshikaji amesema kuwa saa 10 mambo atakuwa ameiva, lakini sisi saa 2 asubuhi tutakuwa tumetia timu yetu pale kwa mambo yetu binafsi ambayo tutaenda kuyafanya.
Watakuwa.
Lakini pia washikaji au tuseme kuwa Wanyamwezi Hawafiki saa 10, Wanyamwezi saa 8 atakuwa ametia timu. Maana pale mashamshamu yatakuwa ni mengi.
Yeah.
Lakini pia usije ukasahau kuwa maana kuna tetesi nilikuwa nasikia kuwa mara tiketi kuna muda zinakuwa ndogo sijui nini. Kwa hiyo ukumbi ukijaa, labda ukumbi umewekewa bajeti watu 100 au tuseme watu 120.
Yeah. What?
Wale 120 wakifika ingi mtu.
Brother, tunaheshimu sana hela ya mtu.
Right.
Yaani hata wakipililiza sisi tunajua namna gani ya kufanya ili watu waenee mle ndani.
Aha. Yes.
Sababu kamati ambayo ya maandalizi ya mimi nadhani kwamba brother ndio maana kwamba anasema kwamba OG hajawahi kuangusha chochote kile ambacho tunakipangilia.
Okay. Wamejiandaa vizuri sana. Right.
Kwa sababu ni mtu kwamba bro, ni mtu yuko serious na kazi yake.
Okay.
Na kingine kwamba Nyago hatujawahi mimi Nyago na kundi yangu hatujawahi kuchagua mtu ambaye hawezi kitu au hajui kitu anachokifanya.
Yeah.
Ndio maana kwamba kikubwa Babele tuna vitu vyote ambavyo vimekamilika.
Okay. Right.
Kibibi sio vitu vyote vimekamilika. Kwa kikubwa tu ni watu kutupa macho.
Aha.
Hata watu wawe 500 lazima tena, lakini alikoziliisha kwa sababu watu walikuwa na mwitikio mwingi, watu wakachukua tena tumefanya zingine, watu watakuja kwa sababu mle utakuwa kila msanii hapa kwetu.
Aha. Okay. Right.
Sema wale ambao watakuwa na chuki watatuacha tu, lakini wale watakuwepo.
Yes. Mimi naamini lazima ukumbi ujae kwa sababu yaani baada ya kuposti nini naona washikaji wamenifuata wengi wakihitaji aliko sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii ni picha nzuri sana.
Yeah.
Alafu pia miongoni kuna wasanii, vitu kama na hivyo, kuna watu wenye brand zao hapa home nini.
Yeah. Lazima.
Kwa hiyo mimi naona kuna kitu ambacho kinaenda ku happen tarehe 30.
Na kingine kwamba niwaombe.
Yes.
Ndugu yangu, ukija ukichukua kadi ya 10,000 alafu unakuja kumuona mshikaji wako ambaye alikuwa anamdharau yuko kwenye kadi ya 20,000, usije ukashangaa bro.
Aha. Right. Aha.
Kwa hiyo acha kujishusha hadhi. Acha kujishusha hadhi. Kwa sababu kuna 10,000, kuna 15, kuna 20, kuna 30.
Okay. Right.
Jitahidi uchukue ambayo ina bei. Kwa sababu gani watu wakuelewa, jamaa kwenye siku uzinduzi wa Nyago alikuwa amekaa sehemu nzuri na akapendeza tena vizuri.
Aha. Yeah.
So mtu umekuja umewaka alafu kwenye 10,000 ndio unazingua bro.
Okay. Right. Unyama utakuwa ni mwingi.
Yeah.
Mimi naamini kuwa washikaji sawa na Wanyamwezi hawawezi wakachukua kadi za 10,000.
Yeah, inawezekana.
Pengine yani kuna washikaji wengi sana. Mimi naamini hizo za VVIP au tuseme VIP ya 30,000 sawa. Haiwezi kachukua muda maana hapa mahome bwana, hapa tupo town.
Yeah.
Kidogo yani majumba ametutupa, lakini kwenye mambo fulani tupo town.
Yeah.
Hapa kuna washikaji sasa hivi wana akili za kinoma noma.
Nakubali, nakubali. Na wanaelewa.
Yeah.
Naelewa, yes.
Alright. Tukutane tarehe 30 pale Youth Center, usio bwana. Itakuwa ni moto, itakuwa ni siku ya kihistoria kwa hapa nyumbani kwetu. Sijakuambia usiangalie kwenye TV. Kwa wale ambao mpo huko mnaweza mkatufuatilia kupitia TV, lakini pia wa hapa naam hayakuhusu.
Hivi niulize swali brother. Mtakuwa live au itakuwaje?
Asanteni sana kwa ninyi ambao mlikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 hapa, alafu yupo my brother huyo hapa anaendelea kukimbiza sana hata kule Instagram mpaka na kuogopa.
Yeah. Bebero. Hao wanataka niseme toto la lembe mkuu bebero.
Aha. Kombwa mabwe.
Sasa kwa mama sasa hivi tushabadilisha majina kuna deki.
Asante sana kwa time yako.
Sasa hivi tunataka tunabadili hata kwa wenyewe ile kuongea, staili za kuishi.
Aha.
Mtachukua kitu kingine kipya cha kukivaa kwa Nyago mwingine kabisa. Hata jina lingine naweza liongeza. Tutaacha mwana wa Fizi tunaongeza lingine.
Okay.
Yes, asanteni.
Sema mimi nishawahi kuona mtu umekuja umetupilia kinomanoma ukajiona mfalme, lakini baada ya kufika pale ukumbini ukajikuta ishabiki.
Kuta watu wengine. Ona brother, sikiza nikwambie, mimi kwanza nitakuwa na watu pale.
Nishawahi kuona. Aha.
Wakishavaa wengi naangalia wao wamevaaje kule.
Oh, maje huko.
Sielewi. Yani kuja hivi. Kwa hiyo kikubwa mimi nitaomba afike mapema ili niangalie wamevaa nini.
Utakuwa na masnichi man.
Ya lazima amevaaje?
Oa, fulani amevaaje huko?
Follow kule amevaaje?
Amevaaje?
Wao wanaenda kuangalia kule. Huyu mwanangu amepoa sana. Niongeze spidi. Naongeza. P-boy iko hivi. Huyu ni babu, ngoja nimuoneshe kama mimi ni kijana. Nenda amevaa vizuri.
Sema hapo utakuwa umejisaidia, maana kuna mshikaji amekukania ile mbaya, alafu mshikaji amesema kivyo vyote vile lazima kuzime.
Ndio kikubwa. Da.
Yes.
Da, hapo lakini hapo
Alafu ameniambia bro, mimi sihangaiki. Naenda kuchukua nguo zile za 7,000, yani mtumba tu.
sasa hapo kwenye kunizima ndo anapokosea.
Aha.
Kwa sababu mimi Blaza P-Boy ashavua kofia.
Aha. Right. Aha.
Wasanii wengi sasa ni Blaza P-Boy akishavua kofia wewe nani usivue.
Okay. Aha.
Kwa hiyo nafikiri wengi watavua.
Okay.
Watasema huyu tumpe heshima yake.
Sema kikubwa sasa itakuwa ni kwa wale ambao wanatuwatch hapa ili wapate kujua kitakacho happen kule, ni lazima mtu uwepo pale na uondo wote utakuwepo mle ndani.
Kwanza mimi brother niwape tu kwamba ukumbi utakuwa ni tofauti na vile wanavyojua.
Yes.
Ninapobadilisha nguo pale hata tukio zangu za kwenye zitakuwa zinaenda.
Okay.
Nyago hapa sasa hivi anabadilisha nguo.
Okay. Right.
Watu wana hii una nguo ambayo Nyago atavaa.
Yeah, tutakuwa tupo active kwenye vipengele vyote.
Inavana. Kwa hiyo nataka tu kamera zenu ziwe nyingi pale.
Yes.
Kwa hiyo mnakuwa msio mnanisahau kule naonesha watu hii imenunuliwa kiasi fulani.
Kamera kama 10 hivi. Okay.
Watu wanaona. Kwa hiyo kikubwa bana tusije tukanogewa na interview na kuwaambia watu. Kwa hiyo kikubwa tu watu wajiandae tarehe 30.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante brother.
Asante sana kwa ambao umetuwatch. Asante sana kwa ambao unaendelea kutusupport kwa kufuatilia kila tunachokifanya mbioni kwenda kuzindua EP ya mshikaji Mwana wa Fizi.
Lakini pia Alobo Vibe TV tutakuwepo pale kwa matukio yote. Na ndio maana nimesema kuwa mshikaji amedai kuwa watu wanaanza kufika saa 10, lakini Alobo Vibe tutakuwepo pale kuanzia saa 2 asubuhi. Wanyamwezi wenye kuwahi nafasi zao ambazo wanazijua wenyewe, saa 8 tutakuwa nao pale. Kwa hiyo hii sio ya kukosa. Hii sio ya kukosa. Kwa yule ambaye anatamani kupata uondo, basi naamini lazima atashiriki pale. Lakini kwa wenzetu ambao wapo nchi ya tatu, naamini watakuwa wanatufuatilia kupitia Alobo Vibe TV. Tunawapenda sana, bye bye.
Na wote wa Fizi lazima.
Watu wa Fizi.
Yeah.
Bwana, ushasikia mshikaji ashaweka kijiji chake kule tarehe 30 watakuwa hapo active.
Yeah. Yeah, lazima.
Right. Asante sana.
Asante.